Mar ariyo
Timotheo wa pili
3 matindo 16.
3 aya ndogo 16.
Jasomo.
Msomaji
Timotheo mar ariyo 3:16.
Wa pili 3 aya ndogo 16.
Ndiko duto mowuok kuom much Nyasaye
Andiko zote zitokao kwa pumzi ya Mungu
konyo kuom puonjo ji,
yasaidia kufunza watu,
kuom kwero gik maricho,
kukanya maovu,
kuom rieyo ji,
kunyoosha watu
kendo kuom tiego ji mondo gibed joma kare,
na kuhimiza watu wawe watu wakamilifu,
mondo ng'at Nyasaye obed molony
ili mtu wa Mungu akuwe wa kujua
kendo moikore chuth ni tich mabeyo duto.
na wa kujiandaa kamili kwa kazi nzuri zote.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ting'na badi kama.
Inua mkono hivi.
Haleluya.
Haleluya.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu wetu
Mosebedo kodwa
ambaye ashakuwa nasi tangia tuingie kwa hii nyumba.
nyaka ne wadonjo e odni. Awinjo kodende kod wende adek.
Nimesikia ametukuzwa na nyimbo tatu.
To wendego duto onyisore ni entie.
Ya kwa hiyo wimbo zote amejidhirika yuko.
Yesu opaki.
Amen.
Kendo awinjo kopake
Nimesikia kama amesifiwa, ambaye imeenda kwa ndani kidogo.
modhi gi iye matin. Chunya ogwedho
Moyo wangu imebariki
oganda duto mochung' e nyime.
umati wote waliosimama mbele yake.
Bende kata kachung' to ok aber moloyi.
Hata ninaposimama si mwema kukuliko.
Samoro nitie kama ber miloya.
Pengine kunaye sehemu ambayo unanishinda nayo.
Yesu opaki.
Amen.
Achung' na matin mondo mi arwak wach Nyasaye.
Nimesimama kidogo nikaribishe neno la Mungu
Nikech an bende nawuoyo
kwa ajili nami nilinena.
ni jachien mwakedogo ni konwang'o nyathi ng'ato to oketho marach.
Shetani ambaye tunapigana naye akipata mwana ya mtu anamharibu vibaya.
Apako Nyasaye.
Amen.
Kendo kata konwang'o wuod ng'ato mosomo mokalo nyaka university,
Hata akipata mwana wenyewe amefikia chuo kikuu,
to onyalo kethe dakika matin beyond recognition.
anaweza mharibu ambaye afike kiwango ambaye hajulikani,
Ma ok nyal ng'e kaka ng'ama nosomo manousni dhok kod puothe.
ambapo hawezi julikana kama waliharibu mali akisomeshwa.
Koro an be nawuoyo kanwang'o thuolo matin to abiro wuoyo kuom ng'ama nowara.
Napi nilisema nikipata fursa nitaongea kwa yule ambaye aliniokoa.
Agone Yesu erokamano.
Nimeshukuru Yesu.
Awinjo ka wuod Okelo paro jok moko mane nitie to koro onge.
Nimesikia mwana Okelo anakumbuka waliyekuwepo, lakini sasa hivi hawapo.
Gima ng'ato timo kapod ongima biro bedo kaka rapar.
Kile mtu anatenda kama angali hai itakuwa kama kumbukumbu.
Agone Yesu erokamano.
Amen.
Kendo nawacho ni timbe mok kawaida gikelo rapar mok kawaida.
Nilisema ile matendo isiyo ya kawaida inaleta makumbusho isiyo ya kawaida.
Nikech gima ber biro dhi kodi kata gima rach biro dhi kodi.
Kizuri itaenda nawe ama kibaya kiende nawe.
To kaluwore gi Nyasaye mawinjo ka minwa no opako gokinyi.
Kulingana na Mungu ambaye nimesikia mama yetu amesifu na asubuhi,
Anwang'o ni gir ng'ato biro dhi kode kende.
nimepata cha mtu kitaenda naye mwenyewe.
Ka odiochieng' ochopo ka dhano nyono yamo ka jarwar biro.
Kama siku imetimia, watu wanakanyaga hewa, mkombozi akija.
Ajawinjo ka wuonwa wacho ni chieng'no biro bedo siku ya ajabu.
Nimesikia baba yangu husema kuwa that day will be not normal.
Agoni Yesu erokamano.
Amen.
Kendo miyo ji tinde paro kaka chieng'no nochal.
Yafanya watu wanakumbuka vile hiyo siku itakuwa.
Chieng' ma timbeni biro luwo toki ka dhano neno e lela.
Siku hiyo matendo yako itakufuata nyuma kama watu wanaona dhahiri.
Ka jo mpango wa kando manie toki toki luwo bang'i ka jolemo neno.
Wale mpango wa kando umeweka nyuma yako wanaushuhudia nyuma yako.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
To emomiyo injili nyaldiema nobiro.
Ndiposa injili wa ajabu ilikuja
Mane oloso jotichne mawinjo nobedo piny ka.
ambaye iliandaa watumishi wake ambao wamekaa.
Ing'e ni ka ok injili no to piny samoro koro ionge.
Wajua kama sio injili hata wewe ungekuwepo.
Yesu opaki.
Amen.
Kendo miere mang'eny madikoro gin sigana.
Boma nyingi ambayo ingekuwa kama hadithi.
Nikech injili ema nobedo Subaru gach flying squad milawo go jochiende.
Injili ilikuwa gari ya kufuata nao mapepo.
Haleluya.
Amena.
En gari man gi turbo makonyono ndara to ok ng'ikni.
Ni gari ambayo iko na tabu, ikikanyaga barabara itingiki.
To kata okinyi sani kokalo kuom wach mabiro pod dhako moro nyalo lawo gima noseweyo.
Hata kama neno ambayo inakuja sasa, mtu anaweza fuata kilichomwacha.
Gima dwa natami en ng'iyo kod wach Nyasaye.
Kile nataka nikukanye ni kuzoea na neno la Mungu.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Bende tinde wan kod ng'iyo kod wach Nyasaye.
Sasa tunaye kuzoea na neno la Mungu.
Momiyo kata ng'ato ketho wach Nyasaye to fine above the law ok nyal kwero.
Inafanya hata mtu akiharibu neno la Mungu anakaa kwa juu hawezi Haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Okinyi sani anyisi ni kwanu manotho iba onge.
Asubuhi nakwambia babu yako aliyekufa kwa baa hamna.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Wach ibiro lero idagi kata iyie.
Neno litaelezwa ukatae ama ukubali.
Jayalo ma Nyasaye onego lerie wach modhi gi iye.
Mhubiri zaidi nafaa ielezwe kuenda na ndani.
E sani ma joma nong'e adier oduogo koro sani oumo adier.
Zaidi nafanya waliojua ukweli wamefunika.
Joma onego bed ni rieyo ma koro sani doro.
Wale ambao walifaa wanyooshe ndio wanakunja.
Haleluya.
Haleluya.
Joma nowinjo tekre Nyasaye ma sani koro duogo gidiewe.
Wale ambao walisikia nguvu ya Mungu ndio wanarudi kuwaria.
Ting' badi maneno sana jatelo.
Inua mkono kwa Hosana.
Haleluya.
Haleluya.
Wach Jehova Nyasaye.
Neno la Jehova Mungu ambaye nimesikia Paulo ananena kwa Timotheo,
Mawinjo ka Paulo wuoyo e Timotheo. Owacho ni weche duto mawuok kuom much Nyasaye
anasema maneno yatokao kwa pumzi ya Mungu inasaidia kufunza watu.
gikonyo kuom puonjo ji. Mano nie toka ka.
Hiyo iko nyuma yangu hapa.
Ibiro puonji ng'ato kaka nyalo loyo lweny.
Nitafunzwa vile mtu atashinda vita, ama vile anaweza vuka vita, ama vile anaweza tembea na wokovu.
Kata kaka nyalo kalo lweny. Kata kaka nyalo wuotho kod warruok. Wachno tiego ji mondo obed joma olony.
Neno linahimiza watu wawe kamilifu na tena wale wamekomaa.
Kendo joma okoma. Yesu opaki.
Haleluya.
Ng'ama okoma kikwere ok osik.
Mwenye amekomaa kikanywa kasiriki.
Ng'ama okoma kikwere ok one marach.
Mwenye amekomaa kikanywa ni ubaya.
Ng'ama okoma kikwere ok ochok kundi moko mondo obed joka kor.
Mwenye amekanywa ni wakusanyi watu wa upande.
Haleluya!
Haleluya.
Nikech nitie tije mabeyo mwadwa timo.
Kwa ajili kuna makazi mazuri tunataka kutenda.
Ng'ama dwa bedo ng'at Nyasaye nyaka lose.
Mwenye anataka kuwa mtu wa Mungu lazima aandaliwe.
Ilose ne gima nie nyime.
Anaandaliwa kwa liyo mbele yake.
Yesu opaki.
Amen.
Mana kaka nawacho ni ka jachien onwang'o thuolo.
Vile nilisikia sema shetani akipata fursa,
To kata grupe no ka ok opuonji onyalo tuwi.
hadi kama ulifunza watoto atakuchafua.
Ji adi mane oyalo to sani koro gin
Wangapi walihubiri na sasa wako mchangani?
Haleluya.
Haleluya.
Kik iwinj nyinge mag joyalo mane odongo.
Hamjui wahubiri waliotangulia.
Kaka kawuono nyinge gi onge.
Leo majina ipo.
Jochiende mag ogunda nochamo gigi morwako lowo.
Mapepo ya maana waliwakula nje.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Jehova.
Apako wuon warruok.
Nimesifu mwenye wokovu.
Apako Melkizedek.
Nimesifu Melkizedeki.
Haleluya. Haleluya. Okinyi ber manade.
Asubuhi njema namna gani?
Ibiro wuoyo kod ng'ato moseketo chunye piny.
Watanena na mtu ashaweka moyo wake chini.
Okon Nyasaye kibiro.
Sema Jehova ikija, anza na yangu, hata nikiwa kwa hema, kuna maneno nafanya niombe Mungu.
Ichak kod mara. Kata kata ka en e hema ka. To nitie weche monego alamie kenda. Haleluya. Nitie weche monego awuoye kenda.
Kuna maneno nafanya nene peke yangu.
Nitie weche machamo chunya.
Kuna yale inanikula roho.
Kaka nawinjo ka japako wacho.
Nilisikia Sifaji akisema kati mtu anaomba peke yake kulingana na vitu vya kutembelea.
Ni sama koro ng'ato lamo kende. Kaluwore kod lweny molime. Koro Yesu erokamano.
Nimeshukuru Jehova.
Iyudo ka ni kiloko lweny to iluongi jolemo.
Unapata ukipata vitu leta waombezi.
Puonjo wach Nyasaye.
Mfunze neno la Mungu.
Miyo ng'ato ujasiri mar ka.
Fanya mtu ujasiri wa kupita na kunyoosha maadui.
Baria mag wasik dala. Apako jatelo.
Nimesifu Jehova.
Apako wuon warruok.
Nimesifu mwenye wokovu.
Apako Yesu Haleluya.
Nimesifu Yesu mmoja.
Puonj biro.
Mafunzo yanakuja.
Puonj biro.
Mafunzo yanakuja.
Weche mag Jehova Nyasaye.
Maneno ya Jehova Mungu.
Agoni Yesu erokamano.
Nimeshukuru Yesu.
Wena koma ni bathi nono.
Wacha kiti iliyo kando yako.
Japako wacho ni kama ochope.
Wasifa anasema bali imetimia.
Ng'ato dong' kende.
Mtu anabakia peke yake.
E dala mopogore gi marwa.
Boma yenu ni tofauti na yetu.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Eh, moting'ore marach.
Baba ni babu mhubiri.
Wan kod dhako ma koriemb ka chuore.
Kuna mke akifukuzwa hana mahali pa kuingia.
To onge kod kama oketo. Haleluya.
Haleluya.
Opogore gi dhako mowetene osegeno.
Ni tofauti mwenye ametengewa.
Haleluya. Koro bed kiriek.
Kaa kukijihabari.
Nikech in ma in gi wich kuot.
Wewe una aibu.
In ma wich kuot ochopo.
Wewe aibu imekulenga.
Samoro wadu maduong' pok ogo dala.
Pengine ndugu yako mkubwa hajatoa boma.
Ikwamo kod warruok Roho Maler.
Umekwama na wokovu na Roho Mtakatifu.
Warruok idwa ne.
Wokovu inataka kuonekana.
To giminene to onge.
Inaonekana hamna.
Oketo dhogi teke.
Unaweka mdomo ni kale.
To chieng' to wang'.
Nyumba inachomeka.
Pako sana.
Anasifu Jehova.
Apako jawar.
Anasifu Mwokozi.
Habari no sana.
Inua mkono Jehova.
Haleluya.
Haleluya.
Kendo kik ipar ni ibiro puonj kaka mori.
Usifikiri watafunza vile vya kupendeza.
Kik ipar.
Obiro kod weche mabeyo.
Anakuja na maneno mazuri.
Ni ng'ama ool.
Mwenye ametoka.
Pako Yesu.
Msifu Jehova.
Jayalo kaka ibiro.
Mhubiri ukija.
Wan gi dichuo maol.
Kuna mume ametoka.
Osewinjo sigana.
Amesikia hadithi.
Mar pog Nyasaye reso.
Na nafanya Mungu inasema polepole.
Pako Yesu.
Nimesifu Jehova.
Apako sana.
Nimesifu sana.
Pako jatelo.
Nimesifu kiongozi.
Ting' badi iwachna amena.
Inua mkono useme amen.
Wan kod ng'ama ool.
Tuna aliyechoka.
Wan kod ng'ama ok dhi maber.
Tuna mwenye haendi vizuri.
Kata ka ng'ato timo neno, oneno ka gima igone ngero.
Mtu akiushuhudia anaona ni kama agano, anaona anachekwa.
Oneno ni inyiere. Nikech gima ber onge rangae.
Vizuri haiko lango lake.
Jalo Nyasaye to ok obiro.
Mhubiri mkono asipokuja asubuhi sasa, Mungu akamaliza vibaya.
Okinyi sani. Dhako moro dhi tieko marach. Pako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Ting' badi iwach wach moro.
Inua mkono useme jambo.
Kachungo musumba Nyasaye.
Nikisimamisha utumishi wa Mungu.
Ok adwar weche mang'eny musumba Nyasaye.
Sitaki kuongea maneno mengi tu.
Aya malo mondo Nyasaye oti kodi.
Amka juu, Mungu atumike nawe.
Barikiwe sana.
Ah, sana. Jesus. Hapa nyingi. Iyudo duong' iyudo kwe. Nyasaye maduong'.
Asomo e ndiko mar Ruodhi mokwongo, wawe pod wadhi, wawe wadhi gi kanyo.
Nasoma kwa Wafalme wa Kwanza.
Ibro ywaye mbele kanyo injili be pod.
Taivuta hapo nyuma injili ngapi? Ingali.
Kuon ne moche ng'eny.
Huyu bado ana nguvu nyingi.
Mae sa monego orure gi pap.
Hii ndio wakati anafaa menyane na kiwanja.
Opak Ruoth.
Amen.
Kotame sani, othecho mana marach rach tikonye.
Ikimshinda sasa, anaenda kidogo kidogo na anasaidiwa.
To koro onge line, mano koro onge sa.
Sasa hii hamna muda.
Opak Yesu.
Amen.
Adwa somo e ndiko mar Ruodhi mokwongo 3 matindo 4.
Nasoma kwa Wafalme wa Kwanza 3 aya ndogo 4.
Kendo Ruoth Solomon nodhi e Gibeon
Na Sulemoni akaenda Gibeoni na afanye dhabihu kule.
mondo otim misango kuno. Nikech kanyo ne en kamoting'ore man gi duong'.
Hapo ilikuwa mahali pameinuka inayo utukufu.
Kendo Solomon nochiwo misengini miwang'o 1,000 e kar misangono.
Na Sauli alitoa dhabihu ya kuchomwa 1,000 katika hiyo sehemu.
Kendo Jehova nofwenyore ne Solomon e Gibeon kuno e lek
Na Jehova akadhihirika katika ndoto akiwa kule Gibeoni ya usiku.
mar otieno. Mi Nyasaye nowachone,
Na Mungu akamwambia,
kwa gima idwaro mi namiyi.
omba unachotaka na nitakupa.
Kendo Solomon nowacho,
Sulemani akasema,
isetimo ng'wono maduong' ne jatichni Daudi
ushafanya neema kwa mtumishi wako Daudi baba yangu,
wuora, moromo kaka nowuotho e nyimi
kulingana na vile alitembea mbele yako
gadiera kuom bolruok,
na ukweli kwa kujikamilika,
kendo nobedo gi chuny makare
na alikuwa na moyo kamili kwako.
kuomi, mi isetimo ng'wono maduong'
Ushamtendea neema kubwa kwa ajili
niwira isemiye wuoyi mondo obedni e kom duong'ne mar kaka oting'ore.
ushampea mwana awe katika kiti kuu cha enzi vile inavyofaa.
Koro yaye Jehova Nyasacha,
Ee Jehova Mungu wangu, mimi mjakazi wako
an ma jatichni, iseketa ruoth kar Daudi wuora,
ushaniweka mfalme kwa sehemu ya baba yangu Daudi,
to pod an mana rawera mayot,
na ningali kijana mdogo,
kendo ok ang'eyo kaka owinjore awuothi e nyim ji.
sifai ama sijui vile inafaa nitembee mbele ya watu.
Jatichni nie nyim jogi ma niyiero,
Mtumishi wako yu mbele ya watu wako ambao uliteua.
joma ng'eny mokalo kwan,
Watu wengi wamezidi kuhesabiwa,
kata kar rombgi ok ong'ere nikech ng'enygi.
hata idadi yao haijulikani kwa ajili ya wingi wao.
Kuom mano mondo imi jatichni chuny mariek mar ng'ado ni jogi bura,
Kwa hivyo pea mtumishi wako hekima nzuri ya kukatia watu wako kauli,
ni mondo ayang ber gi rach.
nitenge wema na ubaya,
Nikech en ng'a manyalo ng'ado bura ni jogi mang'eny gi?
kwa ajili ni nani anaweza katia watu wengi hukumu?
Wachni nobedo maber ni Jehova
Ili jambo likawa mzuri kwa Jehova
ka Solomon nokwayo kamano.
Sulemoni alipoomba hivyo.
Mi Nyasaye nowachone, nikech ikwayo wachni,
Mungu akamwambia, kwa ajili umeomba hilo,
to ok ikwayo ndalo mang'eny, kendo ok ikwayo pith, kendo ok ikwayo Mondo iketh ngima jowasiki.
Hujaomba mali ama maisha mazuri ama nguvu ya kuharibu maadui zako.
Ikwayo mana rieko mar pogo bura makare.
Umeomba hekima ya kuteua ile hukumu kamilifu,
Ne asetimo kaka wachni obedo.
na nilishatenda vile neno lako ilivyo,
Kendo ne asemiyi chuny mar rieko
na nilikupea moyo wa hekima na moyo wa kujua.
kod chuny mar ng'eyo. Onge ng'ama chal kodi kuom joma okuongoni.
Hakuna anayefanana nawe kwa waliokutangulia,
Kata bang'i ng'ato ok nowuogi machal kodi.
ama baadaye hamtatokea mtu kama wewe.
Mago mane ok ikwayo asemiyi bende.
Yale ambao kuomba nishakupea yote, ya mifugo na utukufu.
Mana piny gi duong'. Kendo onge ng'ato kuomi mano ma kendo onge ng'ato kuom ruodhi
Hakuna mtu kati ya wafalme
manochal kodi nyaka ndaloni duto.
ambaye atakuhangaisha muda wako yote.
Jakobo 1:5.
Yakobo 1:5
Wacho niya, ka ng'ato kuomu ochando rieko,
inasema hivi: kama mtu kati yenu amekosa hekima,
ber mondo okwa Nyasaye machiwo gi ng'wono ne ji duto
ni vyema aombe Mungu ambaye anapeana kila mtu kwa neema pasipo kumdharau mtu, atampea.
ma ok ochayo ng'ato, to nomiye. To mondo okwa koyie, ma ok oriwo gi kiawa ngang'.
Naombe akiamini pasipo kuweka na tashwishi kamwe.
Nikech ng'ama riwo gi kiawa ochalo gi apaka mar nam
Kwenye mwenye anaweka na tashwishi anakaa kama dhuruba iliyo baharini, ambaye upepo inatapaka.
ma yamo tago. Ng'atno kik opar ni oduong' kuom ruoth.
Asifikirie ni mkuu kwa mfalme.
En ja bagabagha e yorene duto.
Yeye ni mtu asiye na mwelekeo mwenendo yake yote.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Agone Jehova erokamano
Ni shukran kwa Jehova
moloso thuolo tinende gokinyi.
aliyeandaa fursa siku ya leo.
Kawaida mar romo mar assembly mar Akol.
Kawaida ya mkutano ya assembly ya huku,
Kata en kawaida mar romo,
hata kama ni kawaida ya mkutano,
to onego ing'e ni en thuolo mari mar winjo kendo romo gi Nyasaye.
inafaa ujue ni fursa yako wa kusikia na kukutana na nguvu ya Mungu.
Kik iket weche te mondo ochal kawaida mar romo mar din.
Isiwe kawaida kwako ya kumkutana kwa dini.
Nikech e romo ka romo kata chokruok ka chokruok nitie message ma Nyasaye kelo kendo nitie hatua monego ichung'ie go.
Katika kila mkutano kuna ujumbe Mungu analeta na inafaa upige hatua.
An bet abiro wuoyo mos, ok abi dhi matek kaka Samuel ringo.
Nami nitaenda polepole, sio vile Samuel alikuwa anaelekea.
Yesu opaki.
Amen.
Samuel pod kijana to anto ing'e ni koro aluwo.
Samuel ni kijana, nami sasa naanza kuteremka.
Sani kata kwachako kode ng'we mbio nyalo yomba pod en rawera mayom.
Sasa tukianza mbio anaweza nishinda kwa ajili bado ni chipukizi.
En be koro sani eka onego okia ji injili, anto koro ajaduong' ang'ama dono weche moko mapiyo piyo.
Yamaanisha wakati hii nafaa aelekeze injili nami nieleze maneno madogo madogo.
Opak Yesu.
Amen.
Koro ok abaro.
Sasa sigombani.
Achomo message mondo wapuonjre.
Naelekea kwa ujumbe ili tufunzane.
Puonj ber nyalo golo ng'ato kamoro moket ng'ato kamoro.
Mafunzo ni vyema, inaweza toa mtu sehemu na imwelekeze kwingine.
Yesu opaki.
Amen.
Puonj ber nyalo miyo ng'ama rach bedo ng'ama ber.
Mafunzo inaweza fanya aliye mbaya awe mzuri.
Puonj nyalo miyo ng'ama ichayo bedo ng'ama igeno.
Mafunzo inaweza fanya aliyedharauliwa awe wa kutumainiwa.
Puonj nyalo miyo ng'ama ok dwar bedo ng'ama idwaro.
Inaweza fanya yule hatakikani awe anatakikana.
Mana ka ng'ato oyie winjo puonj kendo lokore.
Kama mtu amesikia mafunzo na amegairi.
Kendo ka ng'ato oyie ni weche mipuonjo oloye gi ber.
Kama mtu amekubali yanayofunzwa imemshinda na wema.
Chunywa ogone Jehova erokamano.
Moyo wangu umeshukuru Jehova.
Mana ka ng'ato otamore obedo gi tok matek kod chuny matek, mano e ka ng'ato nyalo puonjore gi Jehova Nyasaye.
Kama mtu amekataa nawe na kichwa ngumu, ndiye anaweza tengana na Mungu.
Kendo kata wan ne opuonjwa apuonja.
Hata nasi tulifunzwa tu.
Ka wan nyithi kanisa ne opuonjwa,
Tukiwa watoto wa kanisa tulifunzwa, tulikubali kusikia mafunzo.
ne wayie winjo puonj. Kendo kanyo wadonjo e yalo, nyo opuonjwa kaka iwuotho e yalo.
Tulipoingia kwa mahubiri tulikubali kufunzwa vile wanatembea kwa hubiri.
Weche te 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 nyaka puonji.
Karama zote lazima lifunzwe.
Koro eka miyo nying Nyasaye yudo duong' ka koro ng'ama ipuonjo bedo ng'ama olony.
Ndipo mtu ambaye anafunzwa anawa kamilifu na kujua.
Yesu opaki.
Amen.
Emomiyo Muma nowacho ni weche mowuok e much Jehova Nyasaye konyo kuom puonjo ji,
Ndiposa hiyo agano linasema neno ambaye inatoka kwa pumzi ya Mungu inasaidia kufunza watu, kunyosha, kukanya, kuhimiza,
rieyo ji, kwero ji, tiego ji, mondo ng'at Nyasaye obed ng'ama olony ne tije mabeyo.
ili mtu wa Mungu awe kamilifu kwa makazi mazuri.
Ka ng'ato obedo ng'ama olony, nyiso ni ong'ama riek.
Mtu akiwa kamilifu inamaanisha ni mwerevu.
Yesu opaki.
Amen.
Ng'e ni nyaka ng'ato puonji mobed ng'ama olony, mobed ng'ama riek.
Yamaanisha mtu afunzwe awe kamilifu, awe mwerevu.
Nikech jawuond ma wakedo go be Muma wacho ni en jawuond mariek.
Kwa ajili tunayepigana na agano linasema ni mdanganyifu mwerevu, sio mjinga, ni mwerevu.
Ok ofuwo, oriek. Opak Yesu.
Amen.
Kendo ong'eyo gima iparo.
Anajua yale unakumbuka, anajua mapenzi yako, anajua yale ambayo yamekushinda.
Kendo ong'eyo dwaro. Kendo be ong'eyo gik moloyi. Koro ka ok iyudo rieko mar Nyasaye,
Pasipo kupata hekima ya Mungu na kumshinda sio rahisi.
oloye ok yot. Kendo Nyasaye nyalo miyi gima ber to nikech ok iyudo rieko Nyasaye, gino nyalo kethore.
Mungu anaweza kupea kitu kizuri na kutopata hekima, hiyo kitu inaweza haribika.
Chunya ogone Jehova erokamano.
Moyo wangu umeshukuru Jehova.
Koro mano emomiyo wadwa wuoyo e gimiluongo ni rieko.
Ndiposa tunataka kuongea kwa kile kinaitwa hekima.
Nikech warruok owuon en rieko.
Kwa ajili wokovu yenyewe ni hekima.
Kendo Roho Maler kopong'o ng'ato, Roho no biro gi rieko.
Roho ambayo ikijaza mtu inakuja na hekima.
Ondiki e Muma mar Isaya ma ok asom ni mbandu moro nochuogre kuom yadh Jesse.
Imeandikwa kuwa kutatokea mtu kwa mwana wa Jese,
To mbandu no chuok moro nowuogie.
na hiyo kitu ambayo itatokea, kutatokea kipawa,
En chuok manomi ji bedo, nokel rieko gi geno.
na kipawa kitaleta hekima na tumaini, na itakatia watu kauli.
Kendo nong'ad ne ji bura. Chunya ogone Jehova erokamano.
Moyo wangu umeshukuru Jehova.
Koro wan gi rieko misomo e skul.
Tuna hekima ya kupatikana shuleni.
Ng'ato nyalo somo mokal moyud kata PhD.
Mtu anaweza soma apate PhD, ukiona anayotenda.
To kineno gik motimo, opak Yesu.
Amen.
Kineno gik motimo tineno ka gik motimo gin gik morochi.
Ukiona anayotenda utaona haiendi vizuri.
Nyiso ni nitie rieko ma ok inyal yudo e somo.
Yamaanisha kuna hekima isiyopatikana katika masomo, na kuna hekima yake Mungu
To nitie rieko mar Nyasaye ma Nyasaye chiwo kuom ng'uono kok ochayo ng'ato.
ambaye Mungu anapeana kwa neema pasipo kudharau mtu.
Opak Yesu.
Amen.
Koro mano emomiyo Jakobo cha wacho ni ka ng'ato ochando rieko.
Yamaanisha Yakobo anasema mtu akikosa hekima, amen, sikudharau,
Opak Yesu. Ok achayi. Ok ayanyi.
sikutusi, na tunafunzana
To wapuonjori. Kaluwore gi Muma mano Jakobo wuoyogo gi kanisa no,
kulingana na agano ambaye Yakobo alinena nao na kanisa.
nyisore nikech nowuoyo gi joma owar.
Yamaanisha alikuwa na neno na waliokoka.
To nyisore ni ng'ato inyalo war to nyalo chando rieko.
Yamaanisha mtu anaweza okoka na akose hekima.
Pak Yesu.
Amen.
Koso kamano?
Ama sivyo?
Ha? Kaluwore gi Muma ne Jakobo wuoyo gi oganda Nyasaye no.
Kulingana na agano Yakobo alinena na umati wa Mungu.
Nyiso ni ng'ato nyalo war to rieko to timre nade?
Yamaanisha mtu anaweza okoka lakini hekima amekosa.
To wacho ni ka ng'ato fwenyo ni chando rieko no be matek.
Na maanisha kuwa kugundua kuwa umekosa hekima pia ni jambo gumu.
Bende fwenyo ni fuwo be tek.
Kugundua kuwa wewe ni mjinga pia ni ngumu, kama sio Mungu amekufanyia neema.
Kok Nyasaye otimoni mana ng'uono. To in inyalo weyo ni iriek moloyo ji te.
Waweza fikiria wewe ni mwerevu zaidi ya watu wote.
To joma neni mariek ma Nyasaye omiyo rieko
Wanaokuona ambaye Mungu amewapea hekima wanakuona katika njia nyingine.
to neni e yo machielo. Chunya ogone Jehova erokamano.
Moyo wangu umeshukuru Jehova.
Koro mae wach manomiyo Solomon ka Nyasaye owiro mondo obed ruoth.
Yamaanisha hili lilifanya Sulemani Mungu alipompaka awe mfalme,
To pimo piny.
na akaangalia taifa,
To nwang'o ka Israel gin oganda mathoth.
kaona Israeli ni umati kubwa,
To tich ma Nyasaye omiye be tich maduong'.
kazi ambayo Mungu amempea ni kazi kubwa.
Opak Yesu.
Amen.
Sikul bende osome monwang'o saada nikech en wuod ruoth.
Shule pia amesoma akapata shahada kwa ajili ya mwana wa mfalme,
To nwang'o ni rieko mar somo ok nyal konye.
na amepata hekima ya masomo iwezi msaidia,
To nodok kuom Nyasaye mondo okwa rieko.
na akarudi kwake Jehova muombe hekima.
Opak Yesu.
Amen.
Iparo ni Solomon wuod ruoth ne nyalo bedo ng'ama ok osomo?
Yamaanisha unadhania kuwa Sulemani angekuwa hajasoma?
Ha? Donge nosomo?
Si alisoma?
Koro ka rieko mar skul to Solomon ne nigo.
Kama hekima ya shule Sulemani alikuwa nayo,
To nonwang'o ni piny ruoth momiye ok riemb gi rieko mar skul.
na alipata ufalme ambaye amepewa iendeshwi na hekima ya shule, inaendeshwa na hekima ambayo ilitoka juu.
Iriembe gi rieko moa malo. Opak Yesu.
Amen.
Ruodhi te te te,
Wafalme wote,
onge ruoth manosekwayo Nyasaye rieko.
hakuna mfalme ambaye alikuwa amejitokeza na kuomba Mungu hekima.
Kata Ibrahim ok awinje kama okwayo Nyasaye rieko.
Hata Ibrahimu sijasikia sehemu ameomba Mungu hekima.
Opak Yesu.
Amen.
To gima Solomon ologo Ruodhigi te.
Na kile Sulemani alishinda nao wafalme wote.
En kar ne mondo odhi okwa mwandu gi pesa gi loso gi wasigu to odhi okwayo ang'o?
Yeye badala ya kuomba Mungu mali na maisha mazuri na kushinda madui, alienda kaomba nini?
To Nyasaye opake.
Na Mungu akamsifu.
Yesu opaki.
Amen.
Kendo Nyasaye omor kode.
Na Mungu akawa na furaha naye.
Nyasaye ne paro ni kodhi e got mondo odhi olam kae oti misengni.
Mungu aliyekuwa akienda kwa mlima aombe na atoe dhabihu.
Pacha paro ni Nyasaye ne paro ni onyalo dhi kwayo kata mwandu ni an koro Solomon iseyiera ruoth.
Wazo lake lilikuwa inadhania kuwa Sulemani angemuomba mali kwa ajili ya shateuliwa mfalme.
Miya mwandu.
Nipe mali,
Miya mondo wasika mathiano jo-Israel mondo alogi.
nipe nguvu ya kushinda maadui ambao wanadhihakia Israeli.
To no Nyasaye be nobuogo.
Na Mungu pia alimshtua.
Opak Yesu.
Amen.
Ka Nyasaye olor mondo owuo kode.
Kama Mungu ameshuka nene naye, akaomba hekima.
Okwayo rieko. Yesu opaki.
Amen.
Ma Nyasaye owachone ni ai Solomon ikwayo mana rieko.
Mungu akamwambia Sulemani, umeomba tu hekima,
Koro gik modong' te te te.
sasa yaliyosalia yote, mali na fedha,
Mwandu gi fedha. Duong' gi loch e wasiki.
utukufu na ushindi juu ya maadui yako nishakupa, na hakuna mfalme yeyote ambaye atafanana nawe,
Asemiyi. Kendo onge ruoth moro manochal kodi. Kata mosebede kata mabiro.
hata yule ashakuwa ama yule ambaye anakuja mbeleni.
Chunya ogo Jehova erokamano.
Moyo wangu unashukuru Jehova.
Mano nyiso ni kare ka ng'ato oyudo rieko Nyasaye
Yamaanisha mtu akipata hekima ya Jehova Mungu
to gik moko duto nyalo wuok ne maber.
na vitu vyote vinaweza mtokea mzuri.
To adiera kisomo Muma,
Na ukweli ukisoma Agano,
Solomon nyaka gik manomethogo ne gin dhahabu.
Sulemani hata yale alikuwa anatumia kwa kinywaji ilikuwa ya dhahabu.
Yesu opaki.
Amen.
Ineno dhahabu mikunyo Makalda manyo waneno Makalda kocha manyo waneno Kadem.
Unaona ile dhahabu ambayo inachimbwa kule Kadema Kanda.
Pak nitie ng'ama oa Kombo ka.
Kunaye mwenye ametoka sehemu hiyo hapa.
Eh, Gose. Iseneno gold?
Ushaona dhahabu?
Asenene kendo ang'eye.
Kendo ing'eyo. Iparo ni molos go okombe, okombe molos gi goldi.
Unafikiria ile kikombe ambayo imetengenezwa na dhahabu,
Iparo ni dhamana mar okombe no odongo romo bilion.
unafikiria dhamana hiyo kikombe inakaa aje? Sinaelekea bilioni.
Kikombe achiel no komiyi man gi gold genuine.
Eh, eh, Oromi.
Kikombe achiel kende. In oromi.
Imekutosha,
Koro kata kok itiyo nyaka higa nyaka ndaloni te.
hata kama hujafanya kazi maisha yako yote.
Ei, Solomon ne ng'ama lich machalo nade?
Sulemani alikuwa wa ajabu kiwango gani?
Kikombe ne manomethogo ne gin dhahabu.
Vikombe ambayo alikuwa anatumia kunywa nayo ilikuwa ya dhahabu.
Opak Yesu.
Amen.
To kendo kisomo kata budget mar od Solomon,
Na ukisoma hata bajeti ya nyumba ya Sulemani, ile ya ikulu ya Sulemani.
mar State House mare. Yesu opaki.
Amen.
To budget mare no ne en budget ma kata sani ok inyal yudo e od Trump.
Bajeti ya hilo nyumba huwezi pata hata kwa nyumba ya Trump wakati huu, ile White House kuna vile imepangwa yale ambayo alikuwa anakula wakati huo.
White House. Nitie kaka ochane. Gik mane ochamo. To ndalono, Muma wacho ni pesa ne chalo kaka kite.
Agano nasema pesa ilikuwa inakaa kama jiwe
Mana nikech jatelo nokwayo ang'o?
kwa ajili ya huyo mfalme aliomba nini?
Opak Yesu.
Amen.
Ma chieng' moro ruoth moro owuok e piny Seba, piny Ethiopia.
Siku ingine mfalme akatoka kule Seba kule Ethiopia, Yule mfalme mwanamke
Ruoth madhako. Ma kane odhiyo nowinjo huma.
alikuwa anasikia uvumi.
Yesu opaki.
Amen.
To kane odonjo Jerusalem, kane oneno anena kaka Solomon oloso hekalu,
Na alipoingia Yerusalemu, alipoona vile Sulemani ameandaa hekalu
kaka Solomon gik ma Solomon betie,
na yale Sulemani anakalia na wale wanajeshi wa Sulemani vile wamepangwa.
gi jolweny Solomon kaka opangi. Yesu opaki.
Amen.
Nokoni kara huma mane awinjo cha ne mana matin.
Anasema ile uvumi ambayo nilikuwa nasikia ilikuwa kidogo.
Ai, nitie weche moko ma kata an kasomo to anyalo chara.
Kunaye maneno ambayo nikisoma hata mimi naweza jidharau.
Manwang' ni kare pod
Mi mahali sehemu yangu bado kile inaitwa hekima.
gimiluongo ni rieko. Chunya ogone Jehova erokamano.
Moyo wangu umeshukuru Jehova.
Ka ng'ato onge rieko,
Kama mtu hana hekima,
koso rieko en sida maduong'.
kukosa hekima ni shida kubwa.
Kendo nitie gik moko ma kata ka timreni,
Kuna yale ambayo hata kama yanakutendekea unaweza rudi nyuma na uvute.
inyalo dok chien miywak. Yesu opaki.
Amen.
Ng'ama riek nyalo duok chien moywak mokoni kata kane wachwanyre Ng'ani.
Mwerevu anaweza vuta nyuma na sema hata kama tulikosana na mtu fulani, nami ndio sikukuwa mwerevu.
An ema ok abedo mariek. Ok omaka maka ng'ato makosa ni ng'ano ema rach.
Ashiki mtu makosa kwa ajili ati yule ndiye alikuwa mbaya.
Opak Yesu.
Amen.
Rieko Nyasaye miyo ng'ato nenore.
Hekima ya Mungu inafanya mtu anajiona.
Ka ng'ato nigi rieko Nyasaye, to omiyo nenore owuon.
Kama mtu ana hekima ya Jehova Mungu, atajiona yeye mwenyewe kabla aone wengine.
Kapok oneno jomoko. To en owuon okwongo timre nade?
Yeye mwenyewe anatangulia kujiona,
Monwang' ni an kata a ok odhi maber, to riek an ema ok atiyo gang'o.
apate hata kama haikuenda vizuri, mimi ndio sikutumia hekima.
Pak Ruoth.
Amen.
Mano ng'ama riek.
Huyo ni mwerevu.
To ng'ama ok riek, en osiko blame ji.
Asiye na hekima, yeye kila mara analawama.
To sama blame ji no, onge kama onyalo konyore.
Wakati analaumu watu, hakuna sehemu ambayo anaweza jisaidia.
Wan opuonjwa e warruogni.
Tulifunzwa katika wokovu.
Ni kata kiwinjo ka ji wuoyo kuomi,
Ukisikia watu wananena juu yako,
ok ine ka ji kiwinjo ni ng'ato wuoyo kuomi chwanyri kabisa.
ukiona mtu anaongea juu yako unakwazika sana, sivyo?
Donge kamano? Opak Yesu.
Amen.
Donge kamano?
Si ni hivyo?
To wan opuonjwa Richard ni we chwanyi.
Nasi tulifunzwa wacha kukasirika.
Penjri niya,
Jiulize hivi,
ka Ken nowuoyo kuoma, to nyaka bed ni Ken oneno gimoro.
kama Ken aliongea juu yangu, yamaanisha Ken aliona jambo fulani.
Nyasaye, golna gima ji neno no.
Mungu, nitolee hiyo kitu ambayo watu wanaona.
Golna gima ji neno no.
Tolee hiyo kitu watu wanaona.
Nikech jogi ok wuo nono.
Hawa watu waongei bure.
Nitie gima gineno kuoma.
Kuna kile wameona kwangu, pengine nami sijaliona.
To samoro ato gino pok aneno. Nikech ji ok wuo kuom gima onge.
Watu waoneni kile haipo, wanaongea kwa kile ipo.
Giwuoyo kuom gima nitie. Agoni Jehova erokamano.
Nimeshukuru Jehova.
Koro ka ing'ama riek tibiro gori picha.
Kiwa mwerevu utajipiga picha
To Nyasaye goloni.
na Mungu anakutolea.
Chunya ogol Jehova erokamano.
Moyo wangu umeshukuru Jehova.
Ji noyudo miche maber
Watu walipata karama mazuri na makubwa, tilio na sifa,
kendo madongo kendo man go pak. To michegi kethore nikech koso ang'o?
na hekima inaharibika kwa ajili ya kukosa hekima.
Opak Yesu.
Amen.
Muma donge wuoyo e Tich Joote.
Agano laongea katika Matendo ya Mitume.
Ka joyalo yalo injili,
Kama wahubiri wanahubiri Injili,
to nitie pok mar mwandu mane igolo.
kunaye mgao ya mali ambayo ilikuwa inatolewa.
Ne ok timre maber nikech jo injili ne dhi yalo koro sama ipoko nikech gik moko duto te nitero e tie joote.
Haikufanyika vizuri kwa ajili ya wahubiri walipokuwa wanaenda kuhubiri, ilikuwa inapelekwa kwa miguu ya mitume.
Yesu opaki.
Amen.
To joote nobedo piny.
Na mitume wakakaa chini,
Ka mond jo-Helsinki ochako ywak.
kama wanawake wakaanza kulia, wakasema, wenzangu,
To gikoni jowadwa. Ok ber mondo wawe yalo wach Nyasaye mondo waduogi e tich pogo chiemo.
si vyema tuache kuhubiri neno la Mungu turudi kwa mgao ya chakula.
Jomipogo chiemo gi joma osewar.
Wanaogawiwa chakula ni wale washaokoka.
To wan onego wadhi wayal injili
Nasi inafaa tuende tuhubiri Injili, wafungue waliofungwa.
mondo ogony jomotwe. Yesu opaki.
Amen.
Yieruru ji.
Mteue watu ya kwanza walio na sifa,
Mokwongo, joma nigi pak. Jomiwuoyo kuomgi maber.
wanaonenewa mazuri.
Yesu opaki.
Amen.
Jomiwuoyo kuomgi manade.
Wale wananenewa mazuri.
To gibed joma opong' gi Roho Maler.
Na ya pili wawe wamejazwa na Roho Mtakatifu.
Yesu opaki.
Amen.
Tich Nyasaye ok ti gi joma onge Roho Maler.
Kazi ya Mungu haifanyi na wasiojazwa na Roho Mtakatifu, walioingia na pembeni.
Joma nyo odonjo gi kor chiel. Aeto kod ang'o? Rieko.
Baadaye kuwe na hekima.
Weche adi?
Maneno mangapi?
Joma opong' gi joma nigi pak,
Walio na sifa,
mopong' gi Roho Maler,
wamejazwa na Roho Mtakatifu na hekima.
gi rieko. Wuoro Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Mondo waket e tijni mar pogo chiemo.
Tuwaweke kwa hii kazi ya kugawa chakula.
Noyier ji abiriyo.
Waliteua watu 7.
Nying gi okwano, ok anyal kwano te, Stefano en achiel kuomgi.
Majina yalihesabiwa, Stefano alikuwa kati yao.
Wuoro Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Tich Nyasaye momiwa
Kazi ya Mungu ambayo tumepewa inaendeshwa na hekima ya Jehova Mungu.
iriembe gi rieko Nyasaye. Warruok mane wayudo irite gi rieko.
Wokovu tuliyepata inalindwa na hekima.
Nikech ang'o?
Kwa nini?
Satan ok mor kode.
Shetani ana furaha naye.
Kendo nitie obadho ma jachien ketonwa pile ka pile.
Kunaye mtego shetani anatuwekea kila mara, na hekima inaweza ona mtego,
To rieko nyalo neno obadho. Ma ae rieko dung' makalo obadho.
baadaye hekima iruke hiyo mtego.
Ma kata nochingi gi gimoro.
Hata kama ulitegwa na kitu, hekima inaona hiyo kitu mapema, baadaye unaruka unavuka hiyo.
To rieko neno gino chon. Ae idung' ikalo gino. To koso rieko en bedo muofu.
Kukosa hekima ni kukaa kama kipofu.
Rieko en bedo muofu.
Kosa hekima ni kuwa kipofu.
Joma noyudo weche mabeyo machalo jo-injili
Waliopata gharama mzuri kama wainjilisti, wengine, Bwana asifiwe, walianguka kwa mtego.
moko opak Ruoth nolwar e obadho. Moko ne mon otego momako
Wengine wanawake waliwatega wakashika,
ka gibedo gi ng'iyo moro marach.
wakawa na uzoefu wengine mbaya.
Chunya ogo Jehova erokamano.
Moyo wangu umeshukuru Jehova, tunaelewana nawe.
Awinjore kodi. Ka gibedo gi ng'iyo moro modhi nitie ng'iyo moro ma koro fuwo ni e iye.
Kunaye kuzoeana ambaye kunaye ujinga kati yake.
Warruok ng'iyo ka ng'iyo kod kama timre nade.
Wokovu kuzoea, kila kuzoea kuna mahali inatimia.
To nitie ng'iyo mokalo size.
Kunaye kuzoea ambaye imevuka mpaka.
Maga aseneno.
Hayo nishaona.
Chunya ogo Jehova erokamano.
Moyo wangu umeshukuru Jehova.
Koro ka onge rieko, kata Nyasaye waro ji e kanisa,
Kama hamna hekima, hata Mungu anaokoa watu kwa kanisa.
to joma Nyasaye tiyo gi nyalo dok maketh jogi.
Wale ambaye Mungu anatumike nao wanaweza rudi waharibu hawa.
Pak Ruoth.
Amen.
Sani ji tho wuoyo awuoya,
Sasa mara hii watu wanaongea tu ovyo ovyo.
ma ng'ato kia ni to wuoyo gi ng'a,
Mtu ajui anaongea na nani, anaongea wapi.
to wuoyo kure. Opak Yesu.
Amen.
Ing'e ni warruok ne nitie ritruok mar wuoyo.
Wajua wokovu ilikuwa na kujilinda kwa kuongea.
Kendo ok ne war ng'ato kawuono to en koro osechak go kode mbak kanisa.
Mtu angeokoka leo na aanze kuongea naye mambo ya kanisa hiyo si leo.
Kamano.
Nikech joma ne rito wach Nyasaye ne gin joma opong' gi Roho Maler
Waliokuwa wanalinda neno la Mungu walijazwa na Roho Mtakatifu na hekima.
gi rieko. Koro ne nyaka identify mong'e ni ma ng'ama madho chak.
Lazima angejua kuwa huyu bado anakunywa maziwa.
Opak Ruoth.
Amen.
Amen.
Ng'ama madho chak ok mi chogo.
Mwenye anakunywa maziwa hapewi mifupa.
Kochomo chogo to chogo biro kethe.
Kamano.
Akikula mifupa naye itamharibu.
Ng'ama miyo madho chak pod imiyo mana chak.
Mwenye anakunywa maziwa anapewa maziwa.
Emomiyo joma rito od Nyasaye kende mag siri
Ndiposa wanaolinda kanisa la Mungu ndio wanakuwa na siri.
nyaka bed joma riek mong'eyo kama ogikie gi ng'ato ka ng'ato.
Wawe watu werevu. Anajua sehemu anatimia na kila mmoja.
Duong' ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Amen.
Kama ne onge to kanisa biro chapni.
Kama sivyo kanisa litatapakaa.
Ng'ato nyo war nyoro to oseng'e dung jakwath.
Mtu aliokoka jana na shajua uchi ya mchungaji.
Nikech nitie ng'ato madhi ga bedo kode piny.
Kwa ajili kuna mtu ambaye anaenda kukaa naye chini.
Pak Yesu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wan ne wawuotho gi warruok ka ma nitie gima kuwinji kiwacho.
Tulitembea na wokovu, kama kuna jambo ungesikika umesema.
Niwuoyo kuom jayalo.
Unaongea kwa mhubiri, mchungaji akikusikia atakuuliza sehemu umepata hiyo neno.
Jakwath kowinji to dopenjie mana kama iyude wach. Miyo ne waluoro jotich Nyasaye.
Nilifanya tukaheshimu watumishi wa Mungu.
Ne nitie rito lep.
Kulikuwa na kulinda ulimi.
Wawinjore.
Waelewana?
Opak Yesu.
Amen.
Wawinjore.
Amen.
Tunaelewana?
Wawinjore.
Come on.
Tunaelewana?
Ne nitie rito ang'o?
Left.
Kulikuwa na kulinda ulimi, sio kuongea ovyo ovyo.
Ok wuo awuoya chabla. Kendo kata nyiro obedo e komiti ma ji owuoyo.
Hata watu kikaa kwa kamati na waongee, jambo lilo lilikuwa inabakia pale, sehemu imesemwa.
Wachno ne riembo kanye? Kama owacheno. Nikech jogi ne gin joma nigi pak gi Roho Maler gang'o?
Hao watu walikuwa na sifa na nguvu ya Roho Mtakatifu,
Kendo ok ni ne ok giwuo.
si ati kuwa hawako wanaongea, walikuwa wanaongea.
Ne giwuoyo. Ken nindo.
Ken, wacha kulala.
Yesu opak.
Amen.
To ka wach oyudi, iting'o msigo no kendi onge joma bedo jokoru.
Na jambo likikupata, unabeba mzigo peke yako, hakuna wanaokuwa upande wako.
To ne ji ne osiep marawa.
Mwana wa Alfayo, wakati huu tunayo urafiki ya kumwagana.
Ji ne wuoyo.
Watu walikuwa wanaongea.
Ka wach moro nitie kata en wich to nitie kaka obadhore.
Jambo lilikuwa hata kama ni kichwa na kuna vile anaenda kombokombo, anaongeleshwa.
Iwuoyo kode. To sama iwuoyo kode to ji onge mabet madok chako badhruok.
Wakati anaongeleshwa, hakuna mwenye anakuwa upande wa hiyo sehemu yake.
Nikech ne wadwa loso ok oketh.
Tulikuwa tunataka kuharibu, sio kutengeneza, si kuharibu.
Pak Yesu.
Yesu asifiwe.
Tae obiro dong' kende to okwa ng'uono.
Baadaye atasalia peke yake na aombe msamaha.
To be ka ji oa kanyo, to kendo ode ema ji dhi chieme.
Na hata watu wakitoka hapo, nyumba yake ndio watu wanaenda kula, si hata amebeba uadui kuwa niliongeleshwa.
To ok ni koro oting'o sigu. Nowuo koda. Ohero ahera, ji oherore ahera.
Watu wanapendana tu, kibaya ni watu wanaotoa.
Gima rach en ni timruok nade? Ochieng' ok mano ema ji yudo ka.
Si uchingi hiyo ndio mlipata hapa.
Chunywa ogo Jehova erokamano.
Mwangu imeshukuru Jehova.
E thuolo moro,
Wakati ingine
ne wan kod jokwedo ariyo manotelo.
tulikuwa na wachungaji ambao walikuwa wameongoza hapa, Mchungaji mkubwa na mdogo wake, na anavutana.
Jakwath maduong', jakwath matin. Giyware. Pak Yesu.
Amen.
Onge ng'ama yie ni wadgi oloye remo.
Kuna anayekubali kuwa mwenzake amemshinda na wema.
Sama ng'ato nigi rieko Nyasaye, otimore nono.
Wakati mtu ana hekima ya Mungu anajifanya bure.
Winj.
Wasikia?
Winja.
Mnanisikia?
Ng'ama nigi rieko Nyasaye timore nade?
Mwenye ana hekima ya Mungu anajifanya bure.
To kisenwang'o ka piem nitie,
Ukipata kuna mashindano, wanaoshindana hakuna mwenye ana hekima hata moja.
joma piem go onge rieko te. To ka ng'ato nitie mariek kuomgi, to ka wach moro ogik e ywaruok to otimre nade?
Kama kuna mmoja kati yao mwerevu, jambo likifika kuvutana, anarudi nyuma, anajifanya bure, awachie Mungu nafasi.
Otimre nono mondo owe Nyasaye thuolo. Chunya ogo Jehova erokamano.
Mwangu nashukuru Jehova.
To mon ema no kamati ma Nairobi nobedo piny.
Na kamati ya Nairobi ilipokaa chini,
Noko ni ok ubi telonwa to uyware.
wakasema mtatuongoza na mna mavutano, waliwekwa pembeni.
Ne giketogi out. Pakuru Yesu.
Amen.
Ma giyiero dhako.
Wakachagua mwanamke aliongoza hapa Nairobi na karudi.
Nyotelo Nairobi kama nyaka dok. Koro iloso.
Inaandaliwa, inanyoroshwa,
Kendo iriembo. Ondiki.
imeandikwa.
Pak Yesu.
Amen.
Kwa Nyasaye rieko.
Omba Mungu hekima.
Kendo kata ichung' e nyim ji ka.
Hata ukisimama mbele ya watu hapa, praise God,
Bwana asifiwe. Ok iriek moloyo joma ichung' e mbele.
wewe sio mwerevu zaidi ya wale umekaa mbele yao.
Iwinjo kanyo?
Wasikia hapo?
Kata ayalo ka.
Hata nikihubiri mimi si mwerevu kukuliko, na hii ni neema.
Ok ariek moloyo. To ma ng'uono. Yesu opaki.
Amen.
Ma mana ng'uono ma an be Nyasaye omiya.
Hii ni neema tu ambayo Mungu amenipa.
To nitie ji kama bende omi rieko ng'uono mag eche ma elore moloya.
Naye kuna wale wamepewa hekima ambaye ya neno ambaye inajidhihirika ambaye imenizidi.
Opak Ruoth.
Yesu asifiwe.
Koro ka ng'ama riek nyaka chunga sana.
Nikiwa mwerevu lazima nijihadhari,
Mondo nyaka bed mondo weche mawacho kony ji.
ili maneno ambayo ninasema isaidie watu.
Nikech lep jaringo speed.
Ulimi huenda kwa kasi.
Opak Yesu.
Amen.
Kapok ichung', un joma chung' e nyim ji, kuong ikram gik miwacho kapod ibedo piny.
Kabla usimame, unaosimama mbele ya watu, angalia yale unasema kabla umekaa chini.
Mano jakonya.
Hiyo nisaidia.
Kapod abedo piny adwa ng'ere, adwa wuoyo, adwa gik kure.
Kabla niongee, nijue nitaongea nifikie wapi.
Ok adwa weche madwa lima kabiro ka.
Taka maneno ambayo yananitembelea kama nimekuja hapa.
Opak Yesu.
Amen.
Puonj to weche nyalo, lakini ka koro achung' nadwa rieyo wach moro.
Mafunzo inaenda hivyo, lakini nikisimama kuongea maneno mengine.
Opak Yesu.
Amen.
Nikech inyalo rieyo mitimre nade? Ikal.
Unaweza nyorosha na upite.
Chunya ogo Jehova erokamano.
Moyo wangu umeshukuru Jehova.
Kanisa Nyasaye irito gi rieko.
Kanisa la Mungu linaongozwa na heshima, hekima ya ndani ambaye inaombwa Mungu, ambaye Mungu ndiye anapeana, ambapo kama kuna jambo inaandaliwa na wanaofaa.
Rieko matut. Mikwayo Nyasaye. Ma Nyasaye ema chiwo. Ma kata ka wach moro nitie, ilose gi joma owinjore. Nikech gik machwanyo ji ok nobare mok otimre nade?
Yale ambayo yanakwaza watu hatakosekana, lakini amen, kuna wale wanafaa waongelee kitu,
Lakini Yesu opaki. Nitie joma onego wuoyi gimoro. Ok en chabla.
sio ovyo ovyo.
Ji oduwe ka pi yawo.
Watu wameichanganya kama maji ya mto, ikawa neno.
Molokore wach. Koro ng'e kore gatache be timre nade?
Kujua inapotoka na inapoelekea ni ngumu.
Apako Yesu Kristo.
Nimesifu Yesu Kristo.
Chunya ogona Jehova erokamano.
Moyo wangu imeshukuru Jehova.
Mano rieko Nyasaye.
Hiyo ni hekima ya Mungu.
Ondiki ni ng'ama riek.
Imeandikwa kuwa mwerevu, amen, anagairi wazo.
Pak Yesu. Loko pache. Amen.
Amen.
An ji jawacho ga ni jalokra.
Mi watu husema huwa nabadilika, si ni hivyo?
Kamano alfaya. To ing'eyo ni nitie inyalo ringo.
Unaweza kimbia,
Tineno ni ng'wechni dhi gik koda alwanda.
unaona hii mbio itafika nami sakafuni, unaweza kimbia tu.
Diring aringa. Kiringo tinwang'o ni ng'wech dhi chopo kodi dhi nyumi e bugo. Diring aringa.
Ukikimbia upate utaitimia kwa shimo, utaenda tu.
Kata ji kowi.
Hata watu wakikusindikiza lazima ushike breki.
To nyaka imak brek. Chuny ogo Jehova erokamano.
Mwanzo nashukuru Jehova.
Ni many yo maber manyalo timre nade?
Utafute njia ingine nzuri ambayo unaweza toka.
Nikech inyalo ringo gimoro to gino ok en gima Nyasaye siro.
Unaweza kimbia na kitu na Mungu haimizi.
Kisungu wacho ni a foolish man never changes his mind.
Kiingereza linasema yule mjinga habadiliki kwa mawazo.
Opak Ruoth.
Amen.
Ing'eyo ni moko mach yot.
Unajua kuwasha moto ni rahisi na kulizima sio jambo rahisi.
To sime ok yot. Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Moko mach timre nade?
Kuwasha moto ni rahisi,
To koro kiamua koro kidwa sime.
na ukiamua kunataka kulizima, utaizima kama ishachoma vitu vyako.
Idwa sime kosewang'o giki. To moke to en kibrit timigo te.
Kuwasha ndio kiberiti moja tu.
Agon Jehova erokamano.
Nimeshukuru Jehova.
Ambaye tunaye na mchana.
Rieko ma Solomon nokwayo.
Hekima ambayo Sulemani aliomba.
Kara ka ng'ato okwayo rieko to Nyasaye mor.
Kama mtu ameomba hekima, Mungu ana furaha.
Oseyieri e gimoro.
Ushateuliwa kwa jambo fulani, ama Mungu amekuita ufanye kazi fulani,
Kata Nyasaye oseluongi mondo iti tich moro. Ikwayo Nyasaye rieko mondo Nyasaye omiyi rieko mar timo gino.
kaomba Mungu hekima akusaidie kufanya hilo jambo.
Ji adi mosekwayo Nyasaye rieko?
Wangapi washaomba Mungu hekima?
Ji okwayo, ji kwayo ga pesa.
Si watu wanaomba tu pesa?
Richard.
Richard.
Ok ji kwayo mano ema ji ng'eny.
Sio ndio watu wako kwa wingi.
Ji ok ng'ama nyalo joma kwayo Nyasaye rieko tin.
Wanaoomba Mungu hekima ni wachache.
Koro kwa Nyasaye rieko.
Sasa omba Mungu hekima.
Nikech ka ok Nyasaye omiyi kata Adam
Unajua hata Adamu na Hawa mkewe,
gi Hawa gima nolal nigi momiyo ne gichamo olemo cha ne en ang'o?
kile ambacho iliwapotelea wakakula lile tunda ilikuwa nini?
Rieko ema nolal nigi.
Hekima ndio iliwapotelea.
Nikech jawuond cha nobiro gi miriambo.
Yule mdanganyifu alikuja na uongo.
Jachien nyalo ng'eyo ni gimoro ber,
Shetani anaweza jua kitu ni nzuri, kitu kibaya, na hicho sehemu mbaya akwambii, anakwambia sehemu nzuri.
gimoro rach, to koma rach no ok onyisi. Onyisi mana kuma ber. Koro nitie rieko ming'eyo go jasigu.
Kuna hekima ya kujua nayo maadui,
Ma kata jasigu tiende ndiko.
hata maadui inapiga piga,
Iseng'eyo ni mano ok Nyasaye.
ushajua kuwa huyo sio Mungu.
Nikech ondiki ni nyaka malaika mag mudho gitimre ka malaika mag ler.
Imeandikwa hadi malaika wa giza wanajifanya kama malaika wa nuru.
Kendo ji mang'eny osedonjo e gang
Watu wengi washaingia kwa maovu ya wengine,
mag jomoko. Gima ok en emochako.
kila ambaye hajaanzisha.
Opak Ruoth.
Amen.
Ing'e ni ng'ama jachak gimoro ok nyumrega.
Unajua wa kwanza kitu huwa hainguki.
To ng'ama odonjo e gino kokia kama oaye.
Mwenye ameingilia hiyo jambo kama juu sehemu imetoka, yeye ndio hiyo kitu baki naye, kwa ajili hiyo kitu ni cha yule.
En ema gino dong' ga kode. Nikech ng'ano to gino gire. Kata ka en wach moro marach, ong'e kaka oringo gire.
Hata kama ni jambo baya, anajua vile anakimbia na hiyo jambo.
To in mirodhno e gino.
Wewe ambao umeangukia hiyo jambo, wewe ndio hilo jambo linabaki nawe.
In ema gino dong' kodi. Haleluya.
Haleluya.
Koro miye Nyasaye, kwaye Nyasaye rieko mar ng'eyo nyaka chunje jomiwuothogo.
Omba Mungu akupe hekima kujua mioyo ya unaotembea nao, wale ambao unazungumza nao.
Chunje joma igogo mbaka. Mbaka nyalo chakre mamit.
Hadithi inaweza anza vizuri na mwishowe inatoa kwa hadithi mbaya.
To gikone odhi goyo e mbaka marach. To chakre mamit ndi.
Imeanza vizuri sana.
Haleluya.
Haleluya.
En adier ni Nyasaye osewacho ni osetamre ni kik ucham olemo manie puodho ni te.
Ni ukweli Mungu ashasema kwa msikule matunda katika ile shamba lote?
Ah ah.
La.
Owacho oyienwa mondo wacham, to owacho ni manie dier puodho, to kwachamo tho to wanatimre nade? Wanatho.
Amesema tukule yote, lakini iliyo katikati ya shamba tukila tutakufa.
Ah ah, ok unutho.
La, mtakufa.
Nyasaye ong'eyo ni chieng' ma uchamo olemo unubed machal kode.
Mungu anajua mtakapokula hiyo matunda mtakaa kama yeye.
Yesu opaki.
Amen.
Bedo machal gi Nyasaye ne donge lich.
Kukua kama Mungu si ni cha ajabu.
To nochwegi machal gi Nyasaye.
Na akaumbwa katika mfano wa Mungu.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu ambaye tunaye hapa.
Ma wan go ka. Awacho ni ok adwa wuoyo matek.
Nilisema sitaki kuongea kwa kasi, nataka niende polepole kidogo.
Adwa nadhi mos matin. Kwaye Nyasaye rieko.
Yeye omba Mungu hekima.
Kendo kata mana ot kama ji odake,
Hata nyumba sehemu watu wanaishi, inafaa watu wajuane.
onego ji ng'ere. Ka ji ok ong'ere to lweny tek e ot sasa.
Watu wasipojuana vita ni kali kwa nyumba.
Kendo kwa Nyasaye rieko mar ng'eyo ng'ama idak.
Omba Mungu kujua hekima ambayo unaishi naye.
Yesu opaki.
Amen.
Warruok chakore e ot, ok chakre e kanisa ka.
Wokovu inaanza katika nyumba, si kanisani.
Ka warruok okethore e ot,
Kama wokovu imeharibika nyumbani, kanisa pia haipo.
to kanisa ka be koro onge. Nikech joma biro kagi, bi e udi, to ei udi kucha, ji odak ji adi?
Wanaokuja hapa wanakujua. Kwa manyumba hayo watu wanaishi wawili wawili, kati ya mke na watoto na ndani.
Ji ariyo, dhako gi dichuo gi nyithindo. To ka warruok oriti e ot, to ka warruok odonjo ka, obiro timo gik madongo.
Kama wokovu imelindwa kwa nyumba na wokovu ikiingia hapa, itatenda makubwa.
To kokethore e ot kucha, to kobiro ka, kata ride, obiro bedo copyright.
Kiharibika nyumbani, kija hapa hati ikazwe, itakuwa kama ile imekopiwa.
Koro emomiyo ipuonjo nyaka dak.
Ndiposa wanafunza hata kuishi, wacha kufanya vile mwingine anafanya.
We timo kaka ng'ato timo. Nikech ka un ka chuo mudak opogore.
Mkiwa hapo wanaume mnaishi nao ni tofauti.
Yesu opaki.
Amen.
Nitie dhako moro ma kata odhi monindo oko chuore ok penji.
Kuna mke akienda talala nje, mume amuulizi.
To ito mari kiwuok na kiduogo to penji ni ya kanye.
Wewe wako ukitoka urudi anauliza umetoka wapi.
Gibudho oko kaka obudho oko.
Unaweza kaa nje vile anakaa.
Chunya ogo Jehova erokamano.
Moyo wangu imeshukuru Jehova.
Koro samoro Nyasaye nomiyi dichuo maber.
Pengine Mungu alikupea mume mzuri.
To dak gi dichuo no tami nikech rieko motami.
Kwa kuishi na wewe mume vizuri imekushinda kwa ajili hauna hekima.
Ondiki ni dhako mariek ketho Ang'o?
Imeandikwa mwanamke mwerevu anatengeneza nini?
Dhako mariek loso ang'o?
Mwenye mwerevu anatengeneza nini?
Pak Yesu.
Amen.
Dhako mariek loso ot.
Mwanamke mwerevu atengeneza nyumba yake.
Dak ne wuoyo kuom chuogi.
Mbona hawakuongea kwa wanaume?
Dhako e ot.
Mke ndio nyumba.
Winja.
Nasikia?
Opak Yesu.
Amen.
Ka ng'ato pok okendo tikoni pod oonge ot.
Kama mtu hajaoa anaambiwa huna nyumba.
Kata ogero mana mansion.
Hata ajenge nyumba kubwa, hana nini?
Oonge ang'o? Chieng' moyudo dhako koro eka iwacho ni oyudo ang'o?
Wakati amepata mke ndio anasema amepata nini?
Yesu opaki.
Amen.
To mowacho ni ng'ama oyudo wuon ot oyudo gima ber.
Na agano lasema mwenye amepata mwenye nyumba amepata kitu kizuri, na Jehova amemuhimiza.
Kendo Jehova omose. Ng'ama oyudo ang'o?
Mwenye apata nini?
Chunya opako Nyasaye.
Moyo wangu imesifu Jehova.
Ng'ama oyudo wuon ot.
Aliyepata mwenye nyumba.
Nikech weche mang'eny, mama ema ywayo ot.
Kwa ajili mambo mengi, mama ndio vuta nyumba.
To ka mama en chabla chabla,
Kama mama ni ovyo ovyo, hata mume ni mwerevu,
to kata dichuo riek, odno ibiro yudo ka en chabla.
hiyo nyumba utapata imekaa ovyo ovyo.
Pak Lord ne Yesu.
Sifa na utukufu kwa Yesu.
Agone Jehova erokamano.
Nimeshukuru Jehova.
Ka dhako kia kata kaka ogo budget gi pesa.
Kama mke ajui hata kupiga bajeti na pesa,
Awacho ni kadwa koko ata dondo weche matindo tindo.
sitaki kupiga kelele, nitaongelea madogo madogo.
Pak Ruoth.
Amen.
Koyudo pesa, dichuo komiye pesa,
Akipata pesa, mume akimpea pesa, akija kwa soko amenunua njugu,
to kobiro e chiro, onyiewo njugu. Ha? Maembe bende oting'o.
maembe huku,
Sim sim be ok oting'o.
simsim pia kwa mdomo.
Koro pesa no ninde.
Pesa itafanya nini?
Kok kamano to okowo thurgi.
Kama pengine anapeleka kwao,
Odno dibed kwe dibedi.
hiyo nyumba kunaweza kuwa na amani.
To kata dichuo miye pesa monego onyiew gima ber dichuo chamo.
Hata kama mume amempea pesa anunue kitu kizuri, mume akule.
Dichuo to tiyo matek.
Mume anafanya sana, yeye ana chama, anaelekeza pesa.
Ento en gi chama emotere pesa. Owe dhako wadgi moro madhi kano ne pesa.
Ameacha mke mwenzake ndiye anamwekea pesa,
Okete bwo matres ninde dichuo.
ameweka chini ya mattress, analala na mumewe.
Koro pesa no dinyalo.
Pesa hiyo itaweza nini?
Duong' ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
To chama onge ka.
Wenye chama wako hapa.
Kar mondo olam Nyasaye omiye rieko, oyaw gire moro otim.
Badala Mungu ampe hekima aanze biashara yake,
Kae ogolo achiel mar apar olame Nyasaye.
na anatoa fungu la 10 na anaombea Mungu.
En odich gi kwalo pesa dichuo kotere chama.
Yeye amekaa kuomba mume pesa akipeleka kwa chama.
Ka dichuo omiye pesa ndalo adek adek pesa orumo.
Mume akimpea pesa siku mbili tatu imeisha.
Koro kata iyalo wang'.
Hata wakihubiri wokovu, mwana Alfayo ameenda na mchungaji Bele.
Wuod Alfayo gini odhi ber. Dichuo luchore gi kalore e dhoot nikech warruok ok one ot ka.
Mume anapita, wanapitana kwa lango kwa ajili ya aone wokovu hapa.
Duong' ne Yesu Kristo.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Warruok man gi rieko nenore.
Wokovu ambaye na hekima inaonekana.
Kendo warruok ni kowari.
Wokovu ikikuokoa, hata wazo lilikufa, Mungu lazima akupe hekima.
Kata ne pachi otho. Nyasaye nyaka mi rieko. Agone Jehova erokamano.
Nimeshukuru Jehova.
Kata ne dag dichuo tami.
Atakuishi na mume ile kushinda.
To Nyasaye nyaka mi rieko midago gi dichuo.
Mungu atakupea hekima ya kuishi na mume.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Kata mana wandugu.
Hata wandugu,
Nyasaye nyalo miye dada maber.
Mungu anaweza mpea mke mzuri na matendo.
To timbene. Opak Ruoth.
Amen.
Moko wuotho gi pesa ma kata pesa dada ok ne.
Wengine wanatembea na pesa hata mke haoni.
Ing'e ni ot kae nyaka ji winjre.
Unajua kwa nyumba lazima watu waelewane.
Apako Yesu.
Amen.
Magi en gi nyithindo.
Yeye ako na watoto,
To nyithinde gi kata lewni ok onyiewo.
watoto hatanunuliwa mavazi, na kule kwao ndugu yake mwingine ndiye anafunzia watoto wake, wanashinda njaa.
To dala gi kocha. Owadgi moro ema puonjo ne nyathi. Mage gi to riyo kech. Luoro ne Yesu Kristo.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Koro rieko nyaka ng'ato bedgo.
Hekima lazima mtu awe nayo.
Gima ng'ato kuongo timo en family.
Kile mtu anatangulia kufanya ni familia yake.
Family ema nyaka ikuong ilos.
Familia yako ndio lazima uandae kwanza, wale vizuri, ndipo wale wa hatua ya tatu wanakuja.
Machiem maber. Koro ka third party bire. Opak Ruoth.
Amen.
Donge inyalo nwang'o ka idak gi dichuo ka.
Si unaweza ona unaishi na mume hapa, mama anauliza, anasema hana pesa.
Owacho ni wamama da penju. To owacho ni oonge pesa. To kiny tiwinjo ni nyathi owach gimoro to tere e skul.
Kesho unasikia mtoto wa ndugu yake anapelekwa shule, ya nyumba atengeneze, sinafanyika,
Ma ot kae to ok olos. Donge timore? Ha? Donge timore? Koro mano ng'ama onge rieko.
sinafanyika. Hiyo ni mwenye asiye na werevu.
Kendo dichuo mariek, Yesu paki, ok ni min gi ma control.
Mume mwerevu. Amen. Si ati mama yake ndiye anamwelekeza.
Ni en kata en dala.
Yeye akiwa nyumbani,
To od min gi emoriye.
nyumba ya mama.
Shinda.
Owuok mana od min gi kodhi nindo.
Anatoka kwa nyumba ya mama yake akienda kulala.
Kucha ema okawe advice.
Huko ndiye anachukua mawaidha.
Miyo to ber abera.
Mama ni mzuri tu.
To nitie kar miyo.
Kunaye sehemu ya mama
Apuonjo warruok man gi rieko.
na ulifunza wokovu iliyo na hekima.
Ok apuonj, haleluya.
Haleluya.
Ok apuonj warruok mane owar ma pache olal.
Sifunzi yule ambaye aliokoka wazo likapotea.
Ni an nowara ma pacha nolal.
Mimi niliokoka wazo likapotea.
Eh? Ni pacha no koro onge no, warruok ema duoko paro molal.
Kwa wazo langu aliko wokovu ninailegeresha.
Warruok ok ma ng'ato paro.
Wokovu haipei mtu mawazo.
Chunya gon Jehova erokamano.
Amen.
Mong'e ni ka en gi dhako to dhako nyaka rwakre manade? Maler.
Akiwa na mke lazima avae vizuri.
Ka en gi dhako to dhako nyaka chiem manade?
Akiwa na mke lazima kule vizuri.
Apako Nyasaye maduong' ma wan go ka.
Nimesifu Mungu mkuu alitulia na hapa.
Chando rieko miyo gik mang'eny kethore.
Kukosa hekima inafanya mengi yanaharibika.
Momiyo Muma nowacho ni ka ng'ato ochando rieko to kwa.
Agano lasema mtu akikosa hekima aombe.
In pachi nolal ma kata luoko tami.
We kubazo lilipoteta kuoga ilikuacha.
Dada to luoko suge maber ndi.
Mke anaosha masuti mazuri.
To kaka niriyo jua kali.
Na vile ulitoka jua kali.
Opak Yesu.
Amen.
Agona Jehova erokamano.
Nimeshukuru ajabu.
Kata in mama, owari to nyaka paro mar rieko notimre nade?
Hata wewe ni mama umeokoka na hadi wazo la wokovu lilipotea.
Ma ka in gi nyathi, sano koro idum tik ma chak dum kuomi ma dichuo ok sud machiegni.
Ukiwa na mtoto saizi unanuka maziwa, hata mama mume asongi karibu nawe.
Chunya ogone Yesu erokamano.
Mwangu imeshukuru Yesu.
Apuonjo ang'o?
Nafunza nini?
Apuonjo rieko.
Funza hekima.
Onego nene e kanisa ka.
Inafaa ionekane kanisani, faa ionekane kwa manyumba watu wanaishi,
Onego nene nyaka udi kama ji odakie. Onego nene nyaka kama ng'ama owar wuothe.
inafaa ionekane ni sehemu wokovu anatembea.
Agone Yesu erokamano.
Nimeshukuru Yesu.
Thuolo moro e piny Eldoret,
Nafasi ingine kule Eldoret kulikuwa na mhubiri mwingine,
nitie jayalo moro. Gihere gi dada moro ma chi liel hera modhi.
wamependana na mama mjane ambaye imeenda sana, upendo ikapita ya Kristo.
Ma hera nokalo mar Kristo. Opak Yesu.
Amen.
Kare mama ni nokode gi sa.
Kumbe huyu mama anaye na lengo naye, huyu mama akamfanyia timing.
Mama notimone timing. Opak Ruoth.
Amen.
Ka jayalo a, tigone budget, mama ni go budget, en mare ogoyo ore.
Mhubiri anapoenda, huyu mama anafanya bajeti huyu mhubiri peke yake.
Ka kanisa osego budget ma mokowo jayalo, en mare ogoyo ore.
Kanisa ikishamaliza yeye yake anafanya pembeni.
Duong' ne Yesu.
Amen.
Kendo en pesa ni okete lwet jayalo kando.
Yeye pesa yake anapeleka kwa mkono wa mhubiri pembeni.
Rieko ka onge kata jayalo nyalo lal.
Hekima kama ipo, hata mhubiri anaweza potea.
Jayalo nodhi odonjo kuom mama ni gi wiye.
Mhubiri aliingia kwake na kichwa.
Opak Ruoth.
Amen.
Chieng' mane mama oluongo jayalo ni,
Siku ile Mungu mama akaita mhubiri,
ooro nyithindo notuo.
akatuma watoto ni mgonjwa, kumbe ako na hekima yake kule nyuma ya kulala.
Kara en gi rieko ne bedroom. Wach ma kanyo mondo owuok kanyo omiyo jayalo notho moyiki.
Wakati ule mume mhubiri alitoka hapa akasukuma kaziko utukufu kwa Yesu Simba.
Duong' ne Yesu simba. Mano emomiyo ok wayie jayalo wuotho kende.
Pesa tukubali mhubiri atembee peke yake.
Ka jayalo dhi e kanisa to wuotho gi ng'a?
Kama mhubiri kanisani anatembea na mchungaji, anatembea na mchungaji, mchungaji ndiye anajua kondoo.
Wuotho gi jakwath. Jakwath ema ong'e rombego. Opak Yesu.
Amen.
En ema ong'e kama inyalo donje gi kama ok timruok nade.
Yeye anajua sehemu ya kuingia na sehemu ambayo haifai ingiliwe.
Ka jayalo wuotho, haleluya.
Haleluya.
Ok puonj tiwe kamoro.
Haifunzi na iwachwe sehemu.
Ka jayalo wuotho awuotha to wadate gi nitie moko mowar to chuore to ger pod ok ong'e ni warruok nitie.
Kama mhubiri anatembea, kuna wamama ambao wameokoka lakini mume ni mkali.
Chieng' moro donge jayalo nobiro kanyo gi rum.
Siku ingine sio jambo litatokea.
Duong' ne Yesu Kristo.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Koro warruok ni kod kama ogikie.
Wokovu kuna sehemu inatimia, iko na mwenendo ambaye inaenda nayo.
En gi channel moringe. Nitie kama kogikie to mako break.
Kuna sehemu ikifikia inashika breki.
Ok en ng'am gima warruok ok ring aringa buoma.
Wokovu haiendi tu hivyo hivyo.
Nitie kama kigikie to Roho Maler keto ni roadblock ni kanyo to koro ok onego ikal.
Kuna sehemu ukifikia nayo inakuwekea mtekuwa upiti, kama hekima ipo.
To ka rieko onge, Yesu paki.
Amen.
Opak Ruoth.
Amen.
Samoro in gi dichuo maber to kaka iwuoyo kode ni,
Pengine una mume mzuri, lakini unavyoongea naye
iwacho ni ok omi pesa.
unasema akupei pesa, na vile unaanza kuongea naye.
To kaka ichako wuoyo kode, haleluya.
Amen.
In chunje moko mag weche mibolo,
Mambo ya kutupa maneno, maneno ya kutupwa,
weche miwito, weche moko mag jopiny.
maneno ya watu wa kiulimwengu.
Opak Ruoth.
Amen.
Kata Kidwaro gimoro kuome tikwongo inyono chunye kore kikwaye.
Hata ukitaka kitu kwake unamchafua roho ndio umuombe.
Ondiki ni mon machon manie Muma mowar ne luongo chuogi nang'o?
Imeandikwa kwa wanawake waliokuwa kwa agano wa kale walikuwa wanaita mabwana zao aje.
Nang'o?
Aje.
Mondo eka oyud gimoro kuome.
Ndipo apate kitu kwake.
Ok dende adenda nono.
Hatukuzwi tu hivyo bure bure.
Apako Jehova.
Amen.
Dhako ma chi Jasunem
Mke yule mke wa Shunemu ashakaribisha mnabii,
oserwako janabi. To gowo mar janabi ni wuok koro rome.
na wakati wa kumsindikiza na kumwelekeza imemtosha.
En to en gi mich.
Yeye ana karama.
Opak Ruoth.
Amen.
Koro dwaro ni janabi oyudie kamoro manogowie.
Anataka mnabii apate sehemu ambayo anaweza pikia, apate sehemu ya kulala.
Moyud kar nindo. Kaka dhakono nopimo statement ne dichuo.
Vile huyo mke alielezea mume jambo imekushinda na wema.
To loyi gi ber. Pak Yesu.
Amen.
Ito kine kama iluongo ni jachien.
Wewe si unaona wako unaita shetani.
Jachien to nyuolo kodi nyithindo.
Ibilisi amezaa nayo watoto.
Agone Jehova erokamano.
Nimeshukuru Jehova.
Okoni aneno ka ng'at ma jarawo ga irwa kani en jatich Nyasaye mamalo chutho.
Naona huyu ambaye anapita kwetu ni mjakazi wa Mungu wa juu sana.
Onego wagerne ot moro matin.
Inafaa tumjengee chumba kidogo,
Wakete kitanda gi meny.
tuweke kitanda na taa na kusii.
Asayi. Opak Ruoth.
Amen.
Okoni asayi.
Anasema na kusii.
Opak Yesu.
Amen.
Opak wandugu dada kuwuoyo kamano.
Mume mwanaume mke akiongea, hata kama alikuwa wa kiulimwengu, mume anaweza kataa.
Kata obed na japiny be. Dichuo ditamre. Chal mana ka gima nowuoyo kogo chonge piny.
Ni kana kwamba alikuwa anaongea akipiga magoti chini.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Moyo wangu umeshukuru Jehova.
Nikech ong'eyo ni mwandu kata da bed ni en mwandu, en ema oloso mwandu go to mago mag ng'a?
Anajua hata kama ameandaa hizo mali, lakini anajua ni za nani.
Agone Yesu erokamano.
Nimeshukuru Yesu.
Dine bed in, dine itiyo gi dholuo machielo,
Ingekuwa wewe ungetumia Kijaluo kingine, ungetupa neno.
dine igolo wach. To samoro ng'ama igolo wacho to kia Nyasaye.
Pengine unaongelea vibaya juu neno la Mungu.
Koro manyie rieko.
Tafuta hekima.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Mungu umeshukuru Jehova.
Koso rieko osemiyo nyaka udi nigi tungni.
Kukosa hekima imefanya manyumba na mayumbano.
Koso rieko osemiyo kanisni mang'eny nigi tungni.
Kukosa hekima imefanya makanisa mengi na mayumbano.
Koso rieko osemiyo joma ng'eny osemiyo gik ma Nyasaye nomiyogi olal.
Kukosa hekima imefanya yale Mungu alipea watu yakapotea.
Koso rieko osemiyo joma ne nigi pak pak orumo.
Kukosa hekima imefanya waliokuwa na sifa, sifa imeisha.
Gone Jehova erokamano.
Mshukuru Jehova.
Kidok chien e ngimani, donge inyalo neno gik ma koso rieko osekelo?
Kirudi nyuma maishani mwako, unaweza ona yale hekima imeleta.
Koso rieko,
Kukosa hekima la neno la Mungu, kukosa hekima hadi sehemu mtu anaishi,
koso rieko. Kata kama ng'ato odakie, area ma ng'ato odake no, onego ne warruok.
sehemu unayoishi inafaa wokovu ionekane, inafaa ionekane wokovu.
Onego ne warruok. Warruok ibiro ne nade?
Wokovu itaonekana aje?
Warruok ibiro ne kuom ritruok.
Wokovu itaona kwa kujilinda.
Rieko ema miyo ng'ato wuotho gi ler mar warruok.
Hekima inafanya mtu anatembea na uongozi la neno la Mungu.
Chuny ogone Jehova erokamano.
Mungu ameshukuru Jehova.
Gimomiyo ibi luor Nyasachi,
Kinachofanya watu heshimu Mungu wako,
in gi rieko irito ler mar warruok kama idakie.
una hekima ya kulinda neno la Mungu sehemu unapokaa.
Ok itho donjo adonja e udi awara
Hauingii tu kwa manyumba ya watu ovyo ovyo.
Ng'ama owar nyaka mila gi nyiero.
Mwenye ameokoka lazima mzaa na kicheko ovyo ovyo,
Mila mila gi nyiero.
mzaa hivi na kucheka cheka, kuingia kwa vikundi vya watu,
Donjo e grube mag ji. Iyudie draft gajwang'.
unapatikana kwa draft na ile mbao.
To ni ng'ama owar.
Leo umeokoka, watu wamejaa kwako sana, hapo umetosheaje?
Dhano pong' kuomi duto. Kanyo irome na. Ng'ama owar.
Mwenye ameokoka unapatikana kwa video, hapo umetosheaje?
Imani e video. Kanyo irome na. Ich kelo romo nade kanyo?
Umefika kutosha hapo aje?
Donge rieko ema onge?
Je, hekima ni hamna?
Kwaye Jehova rieko.
Omba Jehova hekima, Mungu akupe kujua, utofautishe wema na baya, ujue unachosema na ile ufai.
Mondo Nyasaye omiye ng'eyo. Ipog ber gi rach. Ing'e gima onego iwach gi gima ok onego iwach. Duong' odog ne Yesu Kristo.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Nitie wach ma kata kiwinjo to ok idonjie.
Kuna neno ambalo tukisikia hauingilii, haihusiki nawe.
Nikech ok ohusika kodi. Nitie gima kata iwinjo kata penjo ok ipenj.
Kuna jambo tukisikia hata kuuliza ulizi kwa ajili sio chako.
Nikech mano ok mari. Masira ok onego yud ng'ato.
Dhiki haifai ipate mtu
Nikech en jachuogre e weche jomoko.
kwa ajili ya kujiegemeza kwa maneno ya wengine.
Masira onego yud ng'ato nikech en ja Kristo.
Dhiki inafaa ipate mtu kwa ajili ni wa Kristo.
Nitie joma masira yudo nikech gin joma chuogre e weche jomoko.
Kuna wale wanapatikana dhiki kwa kujiegemeza kwa maneno ya watu.
Chuny ogone Jehova erokamano.
Moyo wangu imeshukuru Jehova.
Chando rieko nyalo miyo iting' msigo ma ok mari.
Kukosa hekima inaweza fanya ubebe mzigo sio chako.
To ka in gi rieko, to nitie wach ma ng'ato nyalo wacho tikalo.
Na ukiwa na hekima, kuna neno mtu anaweza sema na upite.
Opak Ruoth.
Amen.
Nitie weche mitimruok nade?
Kunaye maneno ambayo inafanywaje?
Winj tiwinje titimri nade?
Kusikia msikie, lakini uache.
Ok ni wach ka wach irwak.
Sio kila jambo umekaribisha, si kila jambo umeweka.
Wach ka wach irwak. Ibiro rwako nyaka tho manegi.
Utakaribisha hata kifo ambaye nakuua.
Bedie kanisa Nyasaye ka wendo.
Kuwa kanisa ni la Mungu kama mgeni, hiyo sio kwenu, hiyo ni boma la Mungu, si naenda tu.
Mano ok dalau. Mano ka dala Nyasaye. Ok ioro ayora. Ni wach ka wach idwa ting'.
Kila jambo unabeba.
Chuny ogol Jehova erokamano.
Mungu umeshukuru Jehova.
Ting' weche moromo kodi.
Beba maneno ambayo yanakutoshea.
Ka mar jakwath wen jakwath.
Kama mchungaji wache mchungaji, mhubiri mwachie yake, rudi kwako.
Ka mar jayalo wen jayalo. Rwak idog e odi. Ichiko iti ni weche manono.
Wacha kutega masikio kwa maneno maovu, utakaribisha upepo kwako.
To irwako rabo kuomi. Erokamano ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Nyaka ing'e bogi miywayo.
Lazima ujue bogi unavuta.
Sama idonjo e wach ng'ato, to ng'ama idonjo e wach dala gi ber.
Pengine unaingia kwa neno la mtu, mwenye unaingia kwa neno lake kwao ni kuzuri, magari yanaingia.
Geche donje. To in to samoro Nyasaye ma iyudo.
Wewe pengine Mungu uliyepata ndiye anaweza fyeka lango lenyu, ni umeingia hapa, umekusanya maneno mengi hadi sio yako.
Ema to pok obeto dhorangau. Koro kidonjo ka, ichoko weche turi. Nyaka ma ok magi. Nyasaye ne ok okeli ka.
Mungu akukuleta hapa uangalie maneno.
Mondo idond weche. Jehova nokeli ka.
Jehova alikuleta, Mungu akusaidie.
Mondo Nyasaye okonyi. Apako Nyasaye maduong' ma wan go gokinyi.
Nimeshukuru Mungu mkuu tuliye nayo asubuhi.
Rem kama onego iremie.
Fikia mahali nafaa ufikie.
Iwinjo?
Wasikia?
Warruok ni ji dhi mos.
Wokovu watu wanaenda polepole, sio inapelekwa na mbio mbio.
Warruok ni ok ter gi ng'wayi titi. Nitie sama inyalo mako brek.
Kuna wakati unaweza shika breki kama upo na upo unatafuta uso wa Jehova, sema Jehova nijua,
Ka gima ionge. To intie. Imanyo tonga wang' Jehova. Kor Nyasaye ng'eya. Kata weche kudho mikudho.
hadi madhurubi inapigana, unifiche dhurubi pita na juu.
Ipanda mondo yego okal malo. Kanisa to intie.
Kanisa upo, unakaa kama upo.
Chal ng'ama onge. Agone Yesu erokamano.
Mmeshukuru Jehova Mungu.
Kigolo kori oko.
Ukitoa kifua yako nje, utakutana shetani kifuani.
Ibiro romo gi jachien akor. Tiende makudho mamanyo in emomanyi.
Kuna dhuruba ambayo inatoka ina ambayo inakutafuta.
Apako Nyasaye moro bende mang'eny.
Nimeshukuru Jehova Mungu wa umati wa vita.
Emomiyo Solomon nokwayo rieko.
Kosa Sulemani akaomba hekima, hekima yake Mungu inafanya mtu anajificha shetani, hata anakitafuta hakupati.
Rieko Nyasaye miyo ng'ato pondo ni jachien. Kata jachien manyi ok oyudi. To kiwuok oko Satan, Satan biro kalo kodi.
Ukijitokeza kwa shetani, shetani atapita nawe.
Oh, erokamano ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Daudi nowacho,
Daudi alisema
ber mondo irom godieg dubu moma nyithinde.
ni vyema ukutane na dubu ambaye amenyang'anywa watoto.
Ondieg dubu to kendo nyithinde bende omaye.
Yule chui wa dubu na watoto wake amenyang'anywa.
Iseneno ondieg dubu ok kwiny ma kata sibuor ok chopie.
Ushaona huyu chui wa dubu ni kali hata kuliko simba.
To Muma wacho ni irom kode ka kendo osemaye nyithinde.
Na agano lasema na ukutane naye kama shanyang'anywa watoto.
Rach ng'ama romo ng'ama ofuwo.
Na ni baya kukutana na yule mjinga kuliko kutana na chui ya dubu.
Molo romo gondieg dubu. Ai kara Nyasaye onego miye rieko.
Kumbe Mungu anafaa kupa hekima.
Chuny ogone Yesu erokamano.
Mwanzo umeshukuru Yesu.
Pok ikwayo rieko.
Hujaomba hekima.
Emomiyo gik ma Nyasaye oketo e lweti ka kia.
Posa yale Mungu ameweka mikononi mwako inatapakaa.
Nitie joma Nyasaye oseketo e lwetgi gik mabeyo.
Kuna wale Mungu amewawekea vitu vizuri,
To nikech ne ok okwayo rieko mar rito.
na kwa ajili ya kuomba hekima ya kulinda.
Chuny ogone Jehova erokamano.
Mwanzo umeshukuru Jehova.
Warruok ni be ohero joma paki.
Wokovu usipende wanaokusifu.
Ka ok paki ji.
Hapa wasifu watu.
Opaki Yesu.
Yesu asifiwe.
Kaka ineno kipaki.
Hapo ukiona unasifiwa, wanaokusifu wanakuua.
Joma paki go negi. Ok ni koro kopaki tigolo wiyi oko.
Si ati ukisifiwa umetoa kichwa nje.
Chuny ogone Jehova erokamano.
Mwanzo umeshukuru Jehova.
Joma ne ipako.
Wale walisifiwa ni kuona wametoa, hawa wanakusifu tu.
Aneno kogowo. Jogi paki apaka. To ka jachien osedong' kodi.
Shetani akibaki nawe na wamekuacha, wanaongea juu yako, wanasema huyo tulijua ashapotea.
Kendo koro giweyi. Kendo koro giwuoyo. Gikone ng'ane no. Ne wang'e ga noselal. To sama ne ok gipaki.
Wanapokuwa kusifu, kulipotea kwako wakwambii.
To lalni ne ok ginyisi. Kata ka Nyasaye oketo gimoro e lweti matin.
Hata Mungu akiweka kitu kidogo kwa mkono wako, peana na hekima, omba Mungu.
Ti gi gino gi rieko. Kwaye Nyasaye. Jehova iseketo gimoro e lweta.
Jehova, ushaweka kitu mikononi mwangu, nami ni mjakazi wako, nitumike na hekima.
An jatichni. Atiye gi rieko. Ok ni nitie osiepe.
Si ati kuna marafiki, tuna wale wanatumia mali.
Wan gi joma tiyo gi mwandu. To mwandu no nitie mana osiepe.
Mali kunaye marafiki,
Owe laini ma Jehova Nyasaye nokete.
amewacha eneo ambayo Mungu alimweka atumikie na hiyo mali kwa hekima.
Mondo oti gi mwanduno gi rieko Nyasaye kiroho. To nitie joma omake.
Kuna wale wamemshika.
Haleluya.
Haleluya!
Joma omaki go ka gwedhi.
Shika baraka ikiisha,
Manyo Nyasaye omiyigo biro rumo.
yale ambayo Mungu alikupea kishaisha.
Opak Ruoth.
Yesu asifiwe.
Nitie gweth mawuok kuom jayalo Alfayo.
Kuna baraka inatoka kwa mhubiri Alfayo.
Nitie gweth mawuok kuom Ber.
Kuna baraka inatoka kwa mchungaji Ben.
Nitie gweth mawuok kuom jakwath ja Ugenya.
Kuna baraka inatoka kwa mchungaji wa Ugenya.
Nitie gweth mawuok kuom mamani.
Kuna baraka inatoka kwa huyu mama.
Ka mar mamani oserumo, Jehova kendo kelo ng'ama chielo.
Kama huyu mama ishaisha, Jehova analeta mwingine.
To ka in iketo mana ni gin ji ariyo, sama margi oserumo, supply mar Jehova biro ng'adore.
Kama umeweka tu ni wawili, wakati yao imeisha, wale wa kupeana wa Jehova itaisha.
In ogone Jehova erokamano.
Moyo wangu imeshukuru Jehova.
Ni en kotiyo to mana ng'ane.
Yeye akitumika ni fulani, hao wamemweka marafiki.
Nikech jogo make okete osiep. Apako Yesu Ruodh ruodhi.
Nimesifu Jehova Mungu wa mfalme.
Kwaye Nyasaye ng'wono mar tiyo ne Nyasaye gi rieko.
Omba Mungu neema ya kutumikia Mungu na hekima.
Kwaye Nyasaye ng'wono mar wacho weche rieko.
Omba Mungu hekima ya kusema maneno ya hekima hadi na jirani.
Kata gi jirani. Wachie weche rieko gi jirani.
Sema maneno ya hekima na jirani.
Samoro iwacho ni jirani rach.
Pengine unasema jirani ni mbaya,
In ema in gi weche marodhno.
wewe uko na maneno maovu.
Pako Nyasaye maduong' ma wan go ka godhiambo.
Nimesifu Mungu wa umati wa vita tuliye naye hapa na asubuhi.
Ng'ama nigi rieko pondoga.
Anaye hekima anajificha,
Ng'ama nigi rieko ok wuogga e pap.
anaye hekima atoki nje ya kiwanja.
Ng'ama nigi rieko en ng'ama ong'eyo jachien.
Mwenye ana hekima anajua shetani.
Ng'ama nigi rieko en ng'ama ong'eyo kama oaye kendo kama odhiye.
Mwenye ana hekima anajua anapotoka na anapoelekea.
Agone Yesu erokamano.
Nimeshukuru Yesu.
Ng'ama nigi rieko en ng'ama we nikech Nyasaye lweny.
Mwenye hekima anawachia Mungu vita, apigani na kifua.
Ok oked gi kore. Pak Ruoth.
Yesu asifiwe.
Anyalo chung' wuoyo ka.
Akiona ukiongea hapa kilicho ni kwanza, hauwezi jua kwa nini.
To gimoro osechwanya. Ok inyal ng'eyo. Nikech ang'o? Rieko pando wach.
Hekima inaficha neno.
Rieko ok ni gik moko te onyenye lela.
Hekima si ati vitu vyote vinatolewa hadharani.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Anyalo chung' ka.
Naweza simama hapa, jambo liko kati yangu nawe, ninapofunza hapa huwezi jua.
Wach to nitie kinda kodi. To sama puonjo ka, ok inyal ng'eyo. Ok achung' ka mondo mi anegi.
Sisimami hapa nikuue, nimesimama hapa ili nikubariki.
Achung' ka mondo mi agwedhi. Ok aywa manyoro.
Sivuruti ya jana.
Chunya go Jehova erokamano.
Moyo wangu imeshukuru Jehova.
Ni jopuonj wach ma kochung', ochung' nego jomoko.
Mtu akisimama kufunza neno, amesimama kuua wengine, amesimama na mshale.
Ochung' gi ligangla. Gima nyo wachie komiti, mano e message mochung' go.
Kile ilisemwa kwa kamati, hiyo ni ujumbe amesimama naye.
Agone Yesu erokamano.
Nimeshukuru Yesu.
Okawo wach Nyasaye oloko pala.
Amechukua neno la Mungu, amegeuza sime.
Mano koro koso rieko.
Hiyo ni kukosa hekima.
Kawuono gokinyi, donge ing'eyo kama rieko osekierie?
Leo na asubuhi, wajua sehemu hekima imekutelezea.
Kata e odi kocha king'iyo kindi gi nyithindi,
Hadi kwa nyumba ukiangalia kateko na watoto, kuna mahali hekima imekupotelea.
donge kama nitie kama rieko oselalie? Pak Yesu.
Yesu asifiwe.
Uwinjo wandugu?
Mnasikia wandugu, agano lasema mkuwe na wanawake vile viumbe dhaifu.
Muma wacho niya, daguru kod mondu kaka chwech mang'aw. Jogi kata inenogi,
Hawa unapowaona, hawa ni watoto.
jogi nyithindo. Pak Ruoth.
Yesu asifiwe.
Jogi nyithindo.
Hawa ni watoto.
Ka jakelo nega chips, iwe kelo chips.
Kama ulikuwa unamletea chips, umeacha kuleta chips, unaona anakunjika roho.
Ineno ka chunye dolo. Ha? Pako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Koro samoro bende ikelo ne chips.
Pengine unamletea chips, pengine unamletea matunda.
Samoro bende ikelo ne fruit. Pak Ruoth.
Amen.
Chunya go Yesu erokamano.
Moyo wangu umeshukuru Jehova.
Aneno ka koni mor.
Niliona huku mna furaha.
Ok ni koro ka nyithindo osebet ofriend,
Si ati watoto wakishakuwa friend,
ni koro minwa koro ok inyal nyiewo ne chips.
sasa mama yetu hauwezi mnunulia chips, huwezi mnunulia matunda.
Ok inyal nyiewo ne fruit. Sama nyithindo kidogo biro yudo ka ne uhero.
Si hao watoto walikuja wakapata mmependana.
Ha?
Eh.
Donge nyithindo gi noyudo ka hera nitie.
Si hao watoto walipata kama hapo.
Koro nyithindo gi donge en product mar hera.
Sasa hao watoto si ni ile matunda ya upendo, na upendo hii inafaa iende mbele.
Hera to onego dhi adhiya mbele. Agone Yesu erokamano.
Nimeshukuru Yesu.
Koro ok ni kiwuok to nyithindo ema ing'eyo.
Si ati ukitoka watoto ndo unajua
Ma e nyathini mokwongo.
huyu ndio mwanao wa kwanza.
Pak Yesu.
Amen.
Wendo winjo. Ma e nyathini mokwongo.
Tunasikizana huyu ndio mwanao wa kwanza, napo hao wengine wanafuata.
Koro eka moko ka. Apako Nyasaye maduong'.
Amen.
Koro nitie samoro ma bi igaji e duka sega kacha ni minwa to ni dala.
Kuna wakati unapita pale kwa soko Sega na mama yuko nyumbani,
Imanyo amanya chips mano kiket kama nyithindo neno mano itero mana e bedroom.
unatafuta chips ya upeleke watoto wanaona, unaweka kwa mfuko, unaingia kwa chumba ya kulala.
Gino dwa loso weche moko kanyo ma kata ne okelni ga pi logo, ibiro keloni pi logo maliet.
Inaandaa maneno mata kama kuna pewa maji ya kunawa litaletwa.
Apako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Samoro ineno kikoni ni dhi kaw pi ka idhi iluokri.
Pengine unaambiwa chukua maji enda ukaoge,
Kara in
Heshimu kwa ajili ya upendo nilimtoa kwao.
Nikech hera ema nogole dalagi. Ka koro iloko wang'i to weche okethore.
Ukigeuza uso maneno imeharibika.
Chunya ogone Yesu erokamano ma wan go ka gokinyi.
Mwangu umeshukuru Jehova tulie naye hapa asubuhi.
Rieko kuonde duto.
Hekima sehemu yote.
Nitie weche moko ma ok golie wang'.
Kuna sehemu macho alitolewi.
Yesu opaki.
Amen.
Ing'eyo ng'ani dala ni to ae ero koro gwenyore ni.
Unaona huyu mwanamke laini linamwacha, inaandaliwa na nini?
Iloso mana gang'o? Ndugu iloso gang'o?
Ndugu, inaandaliwa na nini?
Hera ema timre nade?
Upendo ninafanya nini?
Koro kanyo ok bi chuno ni nyaka ang' jakwath obi oyalu.
Hapa haifai mchungaji akuja aweke mkutano.
Chunya opako Nyasaye maduong' ma wan go ka gokinyi.
Mwangu umesifu Jehova mkuu tulie na hapa asubuhi.
Chak gi e odi kocha.
Tangia manyumba yako pale.
Apako Yesu ruodh kwe.
Nimeshukuru mfalme wa amani.
Oh, Samuel koro iwinja.
Samueli, wewe nisikie sasa.
Apako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Ok ni biro ka e kanisa ka.
Sie tunakuja kanisani,
Emidwa nyiere kwa dada gima laki nyaka mabor.
utacheka na wamama mpaka meno ya ndani.
Kia e tich.
Ukitoka kazi, wewe ni mkali na vichwa yoma kama simba.
Ikwiny gi nyauyoma ka simba. Mano onge ka.
Hiyo ipo hapa.
Nyauyoma mikwongo nyiero go e ot.
Vichwa yoma ndio unacheka nao mwanzo, ndio ucheke na hao mama.
Koro kibiro nyiero go dada gi. Ikwongo iloso odi mondi.
Unaandaa nyumba yako kwanza, ndio utaonekana kanisa la Mungu.
Koro kibiro nera e kanisa Nyasaye. Apako Jehova onge mar lweny.
Nimeshukuru Mungu wa moto wa vita.
Kwe chakore e ot.
Amani inaanza kwa nyumba, ndipo amani ije kanisani.
Koro eka kwe biro e kanisa. Ka kwe onge e ot, ibiro ywayo injili ka.
Kama mna amani nyumbani, tafuta injili hapa.
To nyauyoma wuok dhi e choo.
Binti Oyoma naenda chooni
Nikech gimirido kani, ot kucho onge.
kwa ajili nacho kazi hapa, kule nyumbani haipo.
Apako Yesu.
Nimesifu Yesu, moyo wangu umeshukuru ajabu.
Chunya ogona Jabu erokamano. Ma wan go ka gokinyi.
Tulie na hapa asubuhi, nafunza hekima, nafunza hekima
Apuonjo rieko. Apuonjo rieko manyalo miyo ng'ato kalo ohinga mar thuondi.
inaweza fanya mtu apite mnara ya maadui.
Kata dichuo toke tek.
Hata mume ni shingo ngumu, umenyenyekea, hata kusikia.
Ibolori ne. Obiro winji. Dhako ok loch gi tok matek.
Mke ashindi kwa shingo ngumu, mke anashinda kwa hekima.
Dhako locho gi rieko. Chunya Jehova erokamano.
Nimeshukuru Jehova,
Rieko mar warruok.
hekima ya wokovu.
Ineno?
Waona, Yesu asifiwe.
Opak Ruoth. Gima dichuo ga ok dwar ga ni dhako loye.
Kile mume hataki ni mke amshinde.
Iwinjo wadada?
Wasikia wa mama, Yesu asifiwe.
Yesu opaki. Gima dichuo ok dwar ga ni dhako timre nade?
Kile mume hataki ni mke amshinde.
Koro dhako locho gi muolo.
Mke anashinda na upole.
Opak Yesu.
Amen.
Abigail donge chuore Nabal.
Abigaili si mumewe ni Nabali, ashajibu Daudi vibaya.
Oseduoko Daudi marach. To en gi dhako manade?
Na kuna mke aina gani?
Opak Yesu.
Amen.
To koseneno ni chuore oseketho,
Kishaona mume wake ameharibu, dhiki inaelekea kwa Daudi, hakwenda kugombana na mumewe.
masira ochomo dala Daudi. Ok odhi dhawo gi chuore. Pak Ruoth.
Amen.
Nitie weche moko ma ok idhawie gi dichuo.
Kuna maneno ambayo ugombani na mume, unafanya tu matendo, na hiyo matendo pekee itafanya nini?
Itimo atima tim. To timno kende biro timre nade? Pak Yesu.
Amen.
Chunya ogone erokamano.
Mungu umeshukuru Jehova.
Ing'eyo kata ka dichuo pok owar to nindo oko.
Unajua hata mume kama hajaokoka kilala nje,
To kobiro konwang'o kikuot, to koro eka imede.
akikuja pata umefura, ndio unamzidisha.
Ni dok kama ia.
Rudi unapotoka, ndio atarudi.
Koro eka obiro dok. To kata kodok ibiro time nade?
Na akirudi utafanya nini?
Wamama.
Wamama, what will you do?
Koro nitie gima nitim. Pak Ruoth.
Amen.
To kobiro, ikoni ndugu iseduogo.
Na akija sema mume umekuja, Mungu amefanya vyema, amekulinda.
Nyasaye otimo maber oriti. Ng'e ni ng'e samoro nindo kamoro rach.
Unajua pengine amelala sehemu mbaya, shetani ambaye ako ndani yake ndio nataka.
Jachien mane iye midwa timri nade? Ok waked gi ringruok gi remo.
Hatupigana mwili na nyama, tunapigana mioyo.
Wakedo gi lamb chuny. Koro dichuo kodhi kono nohero jachien motimre nade?
Mume hakwenda anapenda na shetani alifanya.
Koro jachien ema wadwa loyo.
Shetani ndio tunataka kushinda.
Chunya ogone erokamano.
Mungu ameshukuru Jehova.
Warruok mariek ok chul rach karang'o?
Wokovu mwerevu hailipi baya ubaya kwa ubaya.
Gima rach iloyo gi gima ber.
Kibaya kinashindwa na uzuri.
Koni ndugu Nyasaye osegwedhi duogo.
Sema Mungu amekubariki umerudi.
Lamo Nyasaye.
Omba Mungu.
Igoye tel ni.
Umepiga 10 nuni.
En oparo nobiro yudo kikuot.
Yaani nafikiri hata pata umefura.
Oneno kimor sawasawa.
Pata una furaha ya kiajabu.
Iloyo jachien cha.
Umeshinda ile shetani.
Chunya ogone Yesu erokamano.
Mungu umeshukuru Mungu.
Koro gik moko duto ok lo gi teko.
Vitu vyote ishindwi kwa nguvu.
Ng'ama riek okalo e ohinga mar thuol.
Mwerevu anapita mnara ya maadui.
Ng'ama riek neno Satan gi mabor.
Mwerevu anaona shetani kwa umbali.
Ng'ama riek ok chom Satan gi kore.
Mwerevu aelekee shetani na kifua.
Ng'ama riek pondo.
Mwerevu anajificha.
Kata Satan manye, Satan ok yude.
Hata shetani akimtafuta, shetani hapati.
Ong'e pondo.
Anajua kujificha.
Puonjri pondowa.
Jifunze kupita basi.
Kamano.
Nitie weche mipondo negi.
Kuna maneno yanajifichiwa.
En wach maluorore obiro.
Neno ambayo inazunguka inakuja.
Ing'e ni macha jasigu.
Wajua yule ni maadui.
An ema omanya.
Mimi ndiye ananitafuta.
Pondo ne gino.
Jifichie hiyo kitu.
Kaeto ok obi yudi.
Baadaye itakupata.
Haleluya.
Haleluya.
Apako Nyasaye mondo
Nimesifu Mungu wa watu wa vita.
Apenji.
Na kuuliza,
Be koro iseneno kuonde ma rieko oseketho?
Je, ushaona sehemu hekima imekupotelea?
Nyathi oseneno kuonde ma chando rieko oseketho?
Wangapi wameona kukosa hekima imewaharibia?
Iseneno kuonde ma chando rieko osemiyo ibaye laini?
Umeona hekima imefanya amependa kombo.
Adwa dhi gi joma tin mabiro lamo Nyasaye kokwayo rieko.
Nataka kwenda na wachache ambao wataomba Mungu akiomba hekima.
Nyasaye omiye rieko.
Mungu ampe hekima.
Nyathini to Nyasaye omiyi maber.
Watoto Mungu amekupea wazuri.
To kionge rieko, inyalo riembo nyithindo e ot.
Kama una hekima utafukuza kwa nyumba.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Muma wacho niya, kik wami nyithindwa mirima.
Agano nasema tusipewe watoto wetu hasira.
Nitie kama idhawe gi nyathi,
Kunaye sehemu mtoto anagombezwa, kunaye mahali ugombani,
to nitie kama be ok dhawe nyathi. Nitie kama iluongo ka koro osebedo ng'ama age moro.
kunaye wakati akitimia kiwango fulani,
Koro nitie kama iluonge to upimo wach kaka joma dongo.
kuna mahali unamuita mnaongea kama watu wakubwa.
To ka wang'e kwar akwara 22/7,
Kama jicho lako ni kavu masaa 24,
obiro neni, en be osebedo mariek, obiro neni ng'ama pache timre nade.
yeye ashakuwa mwerevu, atakuona kama lina akili duni.
Haleluya.
Haleluya.
Joka an gi joma dongo.
Si nina watu wakubwa,
Onyalo timo gimoro mopar ni gino abiro dhawo.
anaweza fanya kitu afikirie hiyo kitu nitagombana, akikuja na msifu tu, hiyo nimempiga 10, akifikiria kuwa atagombana, Baba ananipenda.
To kobiro to adende adende. Gino goyo 10 nil. Mopenjo baba en baba biro dhawo. Kendo koro baba ohera ahera. Chunya ogone Jehova erokamano.
Mungu nimeshukuru Jehova.
Ma wan go ka.
Wokovu hapa,
Weche mawuoye matindo gi.
maneno ninaongelea madogo haya ndio yanaharibia watu wokovu.
Magi ema ketho nigi warruok. Chunya opako Nyasaye.
Mungu imesifu Mungu.
Iwinjo.
Wasikia,
Nitie kaka Nyasaye kaka irito nyithindo.
kuna vile watoto wanalindwa, hata kama ameingia jambo mbaya, kuna sehemu unawachia Jehova.
Kata odonjo e gimoro marach. To nitie kama koro iweyo ni Jehova. Apako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Nyasaye ok nowewa.
Mungu wetu hatatuacha.
Ndiko wacho ni abedo Nyasaye nyathino koro ati.
Agano nasema nilikuwa mtoto, sasa nimekuwa mkubwa, sijaona mwerevu kama ameachwa, hati mbegu yake akiomba chakula.
Pok aneno ng'ama tir kojwang'. Kata kothe ka kwayo ji chiemo. Pim weche mawuok e lewi kochomo nyithindo.
Kia maneno ambayo yanatoka ulimi wako ikielekea watoto.
Wach ni nyathi kotimo gima rach.
Sema mtoto akifanya maovu, umeanza kumlaani, wasema mazuri kwake, sema mtoto ni wangu, shetani wewe ndio mbaya, mtoto hautaninyang'anya.
Koro ichako kuong'e. Pim gik mabeyo kuome. Koni nyathini to mara. Satani ni mirach. Nyathina ok ni maya. Chunya ogone Yesu erokamano.
Mungu imeshukuru Yesu.
Nyasaye to miyo ji nyithindo mabeyo.
Mungu anapea watu watoto wazuri, na yule akuja baadaye yekuwa na hekima ya kujua vile unaenda na watoto.
To jal ma jabiro achien. Koro bed gi rieko mar ng'eyo kaka idil gi nyithindo. Ogone Yesu erokamano.
Nimeshukuru Yesu.
Koro konyi gang'o?
Imekusaidia na nini?
Kitugo lweny gi nyathi ma nyathi oringo.
Ukitoa vita na mtoto akakimbia.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ndalo moro naneno ng'ama owar.
Kati niliona mwokovu, mwana kijana yake ameoa.
Chiege chuore okendo. Opak Ruoth.
Amen.
Pim weche ire ti.
Pima haya maneno kwa kuzani,
Minwang'o ni gini be dalana kaka adwa ringo kode ni be onyalo ti.
uone kwa hivyo mangu vile taenenda nayo tafanya kazi.
Opak Yesu.
Amen.
Ing'e ni nyalo winjo ni Chieng' Owiti dalane chal kama.
Unaweza sikia Ochieng mwana wa Owiti boma lake linakaa hivi.
Mano Chieng' Owiti.
Huyu ni Ochieng mwana wa Owiti, sio boma lako.
Ok dalani. Mago nyithinda ok magi.
Hao ni watoto wangu, si wako.
Opak Ruoth.
Amen.
Remo go otimre nade?
Damu hayo ni tofauti.
Koro eka odum gi chuori.
Ndiye amepiruka na mwana kweme.
Pak Yesu. Dalana ka.
Hii boma langu watu wavae nguo vazi ambayo imepasuliwa.
Ok rwake nanga mobar. Ka en e kanisa.
Akiwa kanisa,
Nyasaye kwero nyaka chuori.
nilikanya hata bwana yako.
To chuori mowuoyo godo nyathine.
Huyu bwana yake ambaye ananena nao ni mwanawe.
To nyako ni odonjo ka wendo.
Nao mwana msichana ameingia kama ni mgeni, hajui kinachotendeka.
To pod okia gima timore. Opak Yesu.
Amen.
Ok iwe ng'ato puki e yamo.
Siuache mtu amwage hewa, ama sivyo mwana ugeni.
Koso kamano jaogeni. Donge ka chieng' moro ikete piny.
Ndipo siku ingine umweke chini.
Nikech gino wendo ni.
Hii kitu ni mgeni kwake.
Isemuoch go gwenge.
Usharuka na kupiga teke.
Gima notimore nyathino nokawo chiege modhi odhi.
Kinachofanyika, kijana akachukua mke wake akaenda, kifo nimetokea.
Tho emoaye. Mano ng'ama onge rieko.
Huyo ndiye asiye na hekima.
Ikawo nyathini ikete e lwet ondiek.
Umechukua mtoto wako umeweka kwa mdomo mkono ya chui.
Pak ne Yesu Kristo.
Utukufu na sifa kwa Yesu.
Nitie kaka imako gimoro.
Kuna vile kitu linashikwa,
Nitie kaka imako gimoro.
kuna vile kitu linashikwa, haishikwi na kifua, hainyoshwi na kifua.
Ok mak gi kor. Ok rie gi kor. Nitie kaka ikwayo Nyasaye rieko.
Kuna vile Mungu anaomba hekima.
Agone Jehova erokamano.
Nimeshukuru Jehova, hata kama jambo linatendeka vibaya, kuna vile unaingia kwa hiyo kitu.
Kata ka gimoro otimore marach, nitie kaka idonjo e gino. Chunya ogone Yesu erokamano.
Moyo wangu imesifu Yesu.
Awan go ka gokinyi.
Tulie naye hapa na asubuhi.
Apuonjo ang'o johera mag wuora?
Nilikuwa nafunza nini wapenzi wa Mungu?
Awuoyo gima iluongo ni rieko.
Naongea kwa hekima.
Donge inyalo neno kuonde ma koso rieko osemayi e laini?
Tunaona sehemu ambayo kukosa hekima imekunyang'anya laini.
Donge inyalo neno kuonde ma koso rieko osemiyo gigi olal?
Tunaona sehemu kukosa hekima vitu vyako vikapotea.
Donge inyalo neno kuonde ma koso rieko osemiyo kisewuok nie maber?
Tunaona mahali umekosa hekima vitu haikutokea vizuri.
Chuny ogone Jehova erokamano.
Moyo wangu umeshukuru Jehova.
Ing'e ng'ama idak go.
Wajua unaoishi naye, simujue utu lake vile anakaa.
Nyaka ing'e kite kaka ochal. Ka dhoge yot, ibedo kode dhok mayot.
Kama mdomo wake ni nyepesi, wacha kuleta mdomo hivi hivi.
Obed gima duogo kidieru.
Shetani ndiye atajitokeza katikati.
Chuny opako Yesu.
Moyo wangu imesifu Yesu.
Nitie weche moko ma ka ng'ato wuoye tiling'.
Kuna maneno mtu akiongelea unanyamaza,
Obiro wuoyo wuoya to en to ogik e roadblock.
ataongea na atimie kwa kizuizi, baadaye kiti kimwacha unamweka polepole, mwambie hii na hii na hii haijafanyika vizuri.
Ka gicha oseweye, koro ikikete piny mos. Ikoni mage mage ma ok otimre maber. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Chuny ogone Yesu erokamano.
Moyo wangu imeshukuru Yesu.
Muma wacho ni ka ng'ato chando rieko,
Agano nasema mtu akikosa hekima ni vyema aombe Mungu ambaye anapeana mtu pasipo kudai.
ber mondo okwa Nyasaye. Mamiyo ji ma ok ochayo ng'ato. Be nitie kama dang' ikwaye Nyasaye rieko kawuono?
Je, kuna vile unaweza omba Mungu hekima?
Be iseneno kama rieko oseremi?
Ushaona mali hekima imepungua, mali haijatokea vizuri.
Kama ok osewuok nie maber? Mikoni ka dine abed gi rieko, gina ni da ok okethore.
Sema kama ningekuwa na hekima, majumba yangu haijaharibika.
Dine abed gi rieko, gini dine ok aromogo.
Ningekuwa na hekima, ningekutana na haya.
Dine abed gi rieko, dikoro an mabor.
Ningekuwa na hekima, ningekuwa mbali.
To nikech ne akoso rieko, Nyasaye maduong' manomiyo Solomon rieko, Jehova miya rieko mondo wang'ni kachako aromogo, kik jasigu maya laini.
Kwa ajili nilikosa hekima. Mungu mkuu ambaye alipeana Sulemani hekima, Jehova nipe hekima. Kuanzia leo nikutana nayo, maadui asininyang'anye laini.
Chuny ogone Jehova erokamano.
Moyo wangu imeshukuru Jehova.
Ka ng'ato chando rieko, onego kwa Nyasaye.
Kama mtu amekosa hekima, inafaa aombe Mungu.
Nyasaye owarowa.
Mungu ametuokoa.
Wanie piny ka.
Tuko hapo ulimwenguni, tunaishi na wajaokoka, tunatembea kati ya wajaokoka au mapepo watu wanapitia.
Wadak gi jomoko owar. Wawuotho e dier jomoko owar. Jogo jachien kalo kuomgi. Nyithindo ma in go ok owar.
Mtoto wako hawajaokolewa, pengine mume wako hajaokolewa.
Samoro dichuo ma in go ok owar. Kwaye Nyasaye rieko mar dak gi dichuogno.
Omba Mungu hekima ya kuishi na huyo mume.
Kwaye Nyasaye rieko manyalo rito nyithindi, mamiyo nyithindi kata ka koro neni to gineno Nyasaye.
Omba Mungu hekima ambaye anaweza linda watoto wako, ambaye anafanya watoto hata kama wamekuona wanaona Mungu.
Ma kata kidhi dala to nyaka oweteni Jehova nyalo keto e lweti.
Ukienda nyumbani hadi mandugu zako, Jehova anaweza kaa mikononi mwako.
Chuny ogone Yesu erokamano.
Mungu imeshukuru Jehova.
Wan gi jomoko oware Nairobi ka to lweny orite dala.
Tuna wengine ameokolewa Nairobi, vita vinamsubiri nyumbani, kuna kile inang'ang'aniwa nyumbani.
Nitie gima ilaro dala kucha. Ka ok rieko Jehova, koro kidok dala inyalo lal ma juogi duog kuomi.
Kama sio hekima ya Jehova, ukirudi nyumbani unaweza potea makasumi, rudi kwako.
Chuny ogone Yesu erokamano.
Mungu imeshukuru Yesu.
Wan gi lwenje mbelewa ka ma ka ok Jehova mokalo kodwa.
Tuna vita mbele yetu, kama si Jehova amevuka nasi.
Wan gi lwenje mag udi, wan gi lwenje mag miere, wan gi lwenje mag nyithindo, wan gi lwenje kuonde mwatiye.
Tuna mavita ya nyumba, tuna mavita ya maboma, tuna vita ya watoto, tuna vita mahali tunafanya kazi.
Ka ng'ato nigi rieko, Jehova nyalo ume.
Kama mtu ana hekima, Jehova anaweza funika.
Ka ng'ato nigi rieko, Nyasaye nyalo chiele.
Mtu akiwa na hekima, Mungu anaweza mzingira.
Ka ng'ato nigi rieko, onyalo kalo mano.
Mtu akiwa na hekima anaweza vuka hiyo.
Haleluya.
Haleluya. God Almighty.
Ndiko wacho ni kata nobedo wuon wuon,
Agano lasema hata kama alikuwa mwana wa mfalme,
ne ok otimore ok pimo rom gi Nyasaye ka gima itweruokie.
hakujifanya mkubwa kama ya kujifunga nayo.
Yesu rieko Nyasaye.
Hekima ya Mungu, Yesu hekima ya Jehova.
Yesu rieko Jehova. Kane Nyasaye chwe piny, Yesu ne nitie.
Kama Mungu anaumba ulimwengu, Yesu alikuwepo.
Kane ochwe polo, Yesu ne nitie.
Alipoumba mbingu, Yesu alikuwepo.
Ema nomiyo gik moko duto chwe.
Yeye alifanya vitu vyote ambavyo aliumba.
Sama nowuotho e pinyni, notimore obet nono.
Alipotembea ulimwenguni, alijifanya bure.
Rieko Jehova otimore obet nono.
Hekima ya Jehova imemweka kawa bure, hakujiinua.
Ok noting'ore. Otimo bedo marom gi Nyasaye.
Amefanya agano na Mungu, mali ingejifungia,
Ka gima itweruokie. Nokawo kit misumba.
An